Nze abayimiridde mu maaso mpitibwa Didier.
Mimi ambaye nasimama mbele zenu wananiita DJ.
Neebaza Mukama mpadde ekisa kulabika nate.
Namshukuru tena Mungu kunipatia neema ya kuonekana na tena.
Kakati katuyingire mu kigambo.
Kwa hiyo tuingie katika neno.
Omutwe gw'ekigambo nguwadde obubaka,
Kichwa neno naipatia ujumbe,
nguwadde omutwe, I mean, sorry.
naipatia kichwa
Mukama bwe yampadde.
yenye Mungu alinipatia.
Obugamba nti tumuwe obudde.
Yenye nasema kwamba tumepee wakati ama tumepatie wakati.
Katonda ayagala tumuwe obudde balokole,
Mungu anapenda tumpatie muda wa Kristo.
kubanga alina ennaku ku mutima, kubanga oluusi tetumuwa.
Juu iko na huzuni katika roho, mara mingi tumpatiaje.
Ssaawa 24,
Aha, saa kama na hii.
24 hours, ssaawa 24, 24 heures zote,
Amina. Dakika tena zote
ssaawa 12 from morning to 6 p.m., from 6 a.m.
saa 12 asubuhi.
to 6 p.m.
Amina, kuanzia asubuhi mpaka saa 10.
to 6 a.m. the following day. Ezo ssaawa 24 zonna
Zile saa zote dakika
zibeera za Katonda.
zinakuwa za Mungu.
Kaakati Katonda
Kwa hiyo Mungu
bwe kimuluma nnyo bwe tutamuwa olwakiri kimu kya kumi ky'obudde obwo.
kwenye kinamlumaka tumpatiaka basi moja ya kumi ya saha.
Sigambye bonna, naye bubaka buno buza mu general.
Tuseme wote, lakini ujumbe nakia kwa population.
Katonda mpulira ayogera nange nga ngamba mbagambe
Na sio Mungu anazungumza na mimi niwaambie, anahitaji tumpee wakati.
nti ayagala tumuwe obudde. Weewaawo asiima bye tukola,
Pale sasa furahia kwa tutafanya.
kituufu asiima bye tukola,
Ni vya kweli na furahia vile tunafanya.
kasita tubikola mu kwagala.
Tunalifanya tu kwa upendo.
Naye mu byonna bye tukolera Katonda,
Lakini Mungu wote tunafanyia Mungu.
Katonda tasanyukira saddaaka okusinga okumugondera n'okumuwa.
Mungu afurahiake sadaka kuliko kumtii.
Saddaaka kintu kirungi, naye saddaaka y'obudde bw'owa Katonda okuwuliriza kuva gy'ali mu kigambo kye,
Sadaka ni kitu cha maana. Lakini sadaka inapatia Mungu kusikiliza neno lake kutoka kwa upande wake.
ekyo Katonda kisaamu ekitiibwa okusinga saddaaka gy'oyinza omuwa y'ebiweebwayo.
Ile kitu Mungu anaithamini kuzidia sadaka ile alikuwa anampatia.
Kaakati katusome
Kwa hiyo tunataka kusoma
Enjiri ya Luka
Injili ya Luka
essula 10 olunyiriri olwa 38
sura 10 mstari wake wa 3
paka 42.
mpaka 4.
Katusome Enjiri ya Luka
Tusome Injili ya Luka sura 10
ssuula 10 olunyiriri lwa 38
mstari wa 38
paka 42.
mpaka 4.
Ngenda kusoma mu Luganda, baddewo batusomere mu Luswayiri, tulyoke tusome
Atasoma katika Luganda, kisha tusomee Kiswahili, kisha tusome
n'ekitabo ekirala kye ngenda bagamba
na ingine yenye nitaambia kitabu kingine
Mukama kyalese kati kati
yenye Mungu ameleta saa hii.
mbadde size katuuti nakyo kino kye sibadde nategese,
Nilikuwa na sikia kwa sababu na haina, lakini Mungu amenipatia hapo.
naye ate waliwo ekirala kyogeddwa.
Kuko na ingine nisemezo hapo.
Luka ssuula 10 olunyiriri lwa 38 paka 42 egamba,
Luka 10:3 nasema,
awo bwe baali bagenda
walipokuwa wakienda,
n'ayingira mu kyalo,
akaingia katika vilaji,
omukazi erinnya lye Mariza, ye Marita,
yule mtu anamuita Martha
n'amusembeza mu nnyumba ye.
akamkaribisha katika nyumba lake.
Naye yalina muganda we ayitibwa Mariyamu,
Alikuwa na ndugu yake anamuita Mariam. Maria
eyatuulanga awali ebigere bya Mukama waffe
alikuwa akiketi chini ya miguu ya Bwana,
n'awuliranga ekigambo kye.
alikuwa akisikiliza neno lake.
Njagala museere mwe mule Katonda kyayogera wano.
Nahitaji mlete rozari msingi kitu gani ambacho Mungu anazungumza.
Olunyiriri lwana.
Samaki nasema,
Naye Marita, ye Mariza,
lakini Martha
yabanga n'emitawaana egy'okuweereza okungi.
alikuwa akihangaika na mambo mengi.
N'ajja w'ali n'amugamba nti, Mukama wange,
Alikuja mahali alipo akamuuliza, Bwana wangu,
tofaayo nga muganda wange andese okuweereza nzekka?
haujali ndugu yako kuniacha nikahudumu peke yake?
Kale mugambe anyambe.
Mwambie anisaidie.
Kiringa ogamba Katonda okumulagira by'okukola.
Hii iko santi kuelekeza Mungu ya kufanya kama niagiza.
Wano yasaba linga alagira.
Hapa niombaka kama vile mapendekezo.
Oyo Marita yali yasunguwadde dda.
Martha kabisa alikuwa kwa mtu.
Bw'osoma Olunyarwanda egamba nti yali mweraliikirivu,
Maana Biblia Kinyarwanda nasema alikuwa na mahuzuni.
Naye ate ng'afaayo nnyo ng'ayagala yeeraliikiridde olw'abagenyi baagala kuweereza, ng'alaba amenyeka yekka, Mariya nga tamuwadde obudde, wabula nga buwadde Yesu.
Sasa alikuwa anaangalia kesi ya huzuni kwamba anafanya kazi peke yake maandalizi ya wageni, lakini Maria alikuwa akisikiliza neno la Mungu.
Njagala owulire ye Marita ky'ayogedde,
Nahitaji usikilize Martha ambayo amezungumza.
owulire kati Yesu ky'agenda omuddamu.
Na usikie chenye Yesu atamrudilia ndani.
Katonda ky'atusaba.
Je, chenye Mungu anatulomba.
Tuwulire obubaka buno bunabbi.
Tusikilize.
Obubaka bugamba nti Katonda tumuwe obudde bwe.
Aha, ujumbe nasema Mungu tumpatie wakati yake.
Mukama waffe yeebazibwe.
Amina.
Naye Mukama waffe Yesu n'addamu
41 nasema, lakini Bwana akamjibu,
n'amugamba nti Marita, Marita,
Martha, Martha,
weeraliikirira,
mbona unahangaika?
olina emitawaana egy'ebigambo bingi.
Aha, na kuhangaika na maneno mengi na mengi
Wulira Yesu ono ky'abadde akola
yenye alikuwa anafanya
oledde kirungi,
ilikuwa kwa nzuri.
agezaako okwagala kufaayo eri abagenyi.
Alikuwa akihitaji kujali kwa wageni.
Njagala mukyegendereze,
Nahitaji muwe waangalifu.
kankisome mu bwangu, tunakisoma mu Luswayiri awatali kubuusabuusa. Njagala obubaka buno tubutegere bulungi.
Ya. Ngoja nisome alafu tutasoma kwa Kiswahili bila kusitasita.
Naye Mukama waffe n'addamu n'amugamba nti Marita, Marita, weeraliikirira, olina emitawaana gy'ebigambo bingi, naye ekyetaagibwa kiri kimu, kubanga Mariyamu alonzeewo, kye bayita okulonda, alonzeewo omugabo ogwo omulungi ogutalimugibwako.
Amina, tunasoma kwa Kiswahili kama nasema, lakini Bwana akamjibu, Martha, Martha, mbona unasumbuka na kuhangaika na mengi? Lakini kunahitajika kitu kimoja tu ambacho Maria amekichagua, wala hakuna mtu atakayemwondolea.
Kino mugenda kitegeera nga tuyingidde mu kunnyonnyola.
Amina.
Tugende kati mu kitabo ky'Omubuulizi ssuula 5 olunyiriri olusooka.
Twende katika kitabu cha Mhubiri sura 5.
Mukama waffe yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngenda kwongera ku ssaddaaka y'obudde.
Atazungumza juu ya sadaka ya wakati.
Essuula 5 Omubuulizi olunyiriri olusooka lugamba, okuumanga ekigere kyo bw'ogendanga mu nnyumba ya Katonda, kubanga okusembera okuwulira kusinga okuwaayo ssaddaaka ey'abasirusiru, kubanga tebamanyi nga bakola bubi.
Amina. Tunasoma
Kaddemu eno Omubuulizi ssuula 5 olunyiriri olusooka egamba, okuumanga ekigere kyo bw'ogendanga mu nnyumba ya Katonda nga bwe twazze, kubanga okusembera okuwulira okuva eri Katonda kusinga okuwaayo ssaddaaka ey'abasirusiru,
Mhubiri sura 5 mstari wa kwanza nasema, linda hatua zako uendapo kanisani nyumbani mwa Bwana. Karibia kusikilize. Aha, inapitia sadaka ambayo wapumbavu wanatoa.
kubanga tebamanyi nga bakola bubi.
Juu hawajue kwamba wanafanya vibaya ama kosa.
Olunyiriri olwokubiri,
Mstari wa pili nasema,
akamwa ko tekanguyirizanga, so n'omutima gwo guleme okwanguyirizanga okwogera ekigambo kyonna mu maaso ga Katonda, kubanga Katonda ali mu ggulu naawe oli ku nsi, kale ebigambo byo bibeerenga bitono.
Amina, tunasoma kwa Kiswahili mbili yake Mhubiri 5:2. Usiwe mwepesi kuzungumza, usiwe na haraka katika moyo wako kuzungumza lolote mbele za Mungu. Mungu yuko mbinguni nawe uko duniani. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Amina.
Kakati lwaki wano boogedde ku nsonga eno?
Kwa nini hapo anazungumza kwa hii jambo?
Gwali mulembe gwa Kabaka Sulemaani,
Ilikuwa wakati ya mfalme Sulemani aliandika hii maandiko,
yawandiika ekyawandiikibwa kino ng'agezaako kwe bayita kuwa kye bayita message of exhortation, message y'okuhugula.
alikuwa akihitaji kupana methali. Methali maana ya kuhamasia ama ya kusisimula. Amina.
Guhugura kye bayita
Kusisimula mtu na mtoto kama
okukangavvula oba okunenya, simanyi, naye ate ng'agezaako okubalaga
alikuwa akihitaji kuwaonesha.
wano banjanga
Hapo alikuwa na kuyaka.
nga ne bamala gayingira mu kanisa nti emitima gyabwe gyagala kuwaayo nnyo,
Hapo alikuwa na kuyaka kama penda yenyewe kumaliza napenda tu sana.
ekirala nga gyagala kukola nnyo n'obweyamu,
Lakini na sana alikuwa anapenda kutoa na nguvu.
naye nga tebasoose biteekateeka mu mitima gyabwe, nga tebasoose
Cha kushangaza walikuwa wakiprepare ndani ya roho zao.
Kaakati nga tebaagala kuwulira ekigambo kya Katonda,
Kwa hiyo hawapendi kusikiliza neno la Mungu.
ne balowooza Katonda asanyukira nnyo saddaaka okusinga okuwulira ekigambo kye.
Walikuwa wakifanyia Mungu anafurahia sadaka kusikia kusikiliza neno lake.
Ne bafaayo ne bakola ebyamakulu.
Wakifanya vyote vya maana.
Katonda n'ayita mu Kabaka Sulemaani
Mungu akapita mfalme Sulemani akawaambia,
n'abagamba, wano Katonda olunyiriri olusooka mu Mubuulizi ssuula 5, okuumanga ekigere kyo bw'ogendanga mu nnyumba ya Katonda, kubanga okusembera okuwulira
hapa Mungu, Methali ya kwanza sura 5, sasa linda hatua za mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu. Aseme karibia usikilizi.
kusinga okuwaayo saddaaka ey'abasirusiru, kubanga tebamanyi nga bakola bubi.
Kusikia inazidia kutoa sadaka pumbavu ambao wajua kama
Ekigambo Bayibuli bw'egamba nti omusirusiru n'emwawula ku mugezigezi,
hii Biblia inatenganisha mtu mwenye hana akili na mwenye yuko na akili.
Bayibuli egamba okutya Katonda ge magezi.
Biblia inasema kumwogopa Mungu ndio akili ama maarifa.
Kitegeeza obutamutya bwe busiru.
Inamaanisha kutokumwogopa ni ujinga.
Naye ate bano baagala nnyo okusembera, banguyira nnyo okuyingira mu nnyumba ya Katonda.
Lakini hapo walikuwa wakipenda sana kuingia nyumbani mwa Mungu, lakini hawamwogope Mungu ndani mwao.
Tebalina kutya Katonda munda mu bo, ne banguyira okwagala kuwaayo saddaaka,
Walikuwa wakifurahia sana na kutoa ndio sadaka,
ne bagana kuwaayo n'obweyamo.
vile vile na nadhiri wakitoa, lakini walisahau
Naye ne beerabira Katonda nti esaddaaka y'abasirusiru tagisiima.
Mungu sadaka wapumbavu haifurahiaki.
Ey'Olunyarwanda bw'oba ogisomye Bayibuli
Mubibilia Kinyarwanda unaposoma wanasema
egamba kirungi okuyingira mu nnyumba ya Katonda
ni vema kuingia nyumbani mwa Mungu na uko na lengo,
ng'ekigendererwa kya kuwulira ekigambo kya Katonda.
maana lengo kusikiliza neno la Mungu. Amina.
Bw'otabeera n'ekigendererwa kya kuwulira okuva eri Katonda,
Usipokuwa na lengo kusikiliza toka kwa Mungu,
ebirala byonna bijja as a minor object.
vingine vyote vinakuyaka apre.
Kubanga bw'ossaayo omwoyo eri ekigambo kya Katonda.
Tunapotoa roho yako kwa neno la Mungu, Methali 16 mstari wa 20 unasema
Engero 16 olunyiriri olwabiri lugamba assaayo omwoyo eri ekigambo
yule anayetoa roho yake kwa kusikiliza neno ataona mema,
aliraba ebirungi, era buli eyeesiga Mukama aliraba omukisa.
na yeye anayemwamini Mungu atapata baraka.
Engero 16 olunyiriri olwabiri, Migani 13 umurongo wa 20, ngo uwumva ijambo azabona ibyiza,
Amina. Methali 16:20. Amina. Mstari wake 20. Amina. Yule anayesikia neno atapata mema, na yule anayemwamini Mungu
kandi uwizera Imana ayesiga Mukama azabona umugisha. Haleluya.
atapewa baraka ama atapata baraka.
Lwaki Katonda tubanja obudde?
Kwa nini Mungu anatudai wakati?
Katonda obudde bw'asinga okubanja
Wakati yenye Mungu anapenda
si bwa mu kanisa wokka, ayagala n'ewaka ne ku mulimu gwo
haiko tu kanisa pekee. Anapenda nyumbani kwako na kazini mwako.
ofumiitiriza ku kye yayogedde naawe ku kigambo kye.
Manake ujali sana neno lake.
Katonda kimunakuwaza
Mungu anamhuzunishha
bw'obeera nga tosobola kukakasa gy'okolera nti ky'oli.
unapokuwa hauhakikishe kwenye unatumikia kile chenye huko, inakuwa vema
Kiba kirungi wano abakozi muli bangi abamu,
hapo wafanyakazi mko mingi,
naye nga weewaawo ku mulimu gy'okolera oba ne by'okola
lakini kukazi wanatumikiana wanafanyaka eske wanakujua kwamba uko Mkristo, eske uko mshuhuda mahali walipo.
bakumanyi nti oli mulokole, oli mujulizi gye bali. Kitegeeza obudde bwo bw'oba buwadde Katonda
Inamaanisha wakati yako unapoipatia Mungu
n'omusembera, ne mu budde bwo obw'eddembe, ne bw'oba nga toze mu lukuŋŋaana, Katonda kubanja obudde.
unamusogelea, na wakati zako za amani hata ukuye katika mkutano, Mungu anakudai wakati.
Obudde obwa Katonda tekitegeeza nti ogenze okusaba.
Wakati ya Mungu haimaanishi hata unaenda omba.
Okugenda okusaba kirungi, oba ogenze Katonda kuwa obudde, era oba ogenze omuwa ebyetaago byo.
Kuomba ni vizuri, unakuanga unaenda omba kupatia wakati na unampatia hitaji zako,
Naye ate bw'oba Katonda akubanja obudde, aba ayagala ng'ojja mu maaso ge nga tonawaayo ebyetaago by'olina, osooke oweeyo omutima gwo okuwulira okuva gy'ali, otegeere okwagala kwe.
lakini kama Mungu anakujali wakati anakuona unapokea mbele zake, kabla hujatoa roho yako iliyo nayo, uanze pale roho yako, sikiliza kwa upande wake, uelewe upendo wake.
Mukama waffe yeebazibwe.
Asifiwe Bwana.
Njagala kuyimba oluyimba luno ndyoke nyingire nnyonnyole ku makulu ga Martha ne Mariya wano.
Nahitaji niimbe nyimbo hii kisha zungumze katika habari za Martha na Mariamu.
Bw'ogenda mu logic
Unapoenda katika logic utakutana
ojja kusanga Mariya alinga eyakola ensobi,
Maria iko sawa mwenyewe alifanyia kosa, na tena Yesu alimtetea.
ate Yesu yamuwolereza. Osanga Martha kye yali akola kyali kirungi nnyo, ate Martha ye yayita Yesu ng'amugye mu kyalo nno,
Unakutana Martha alikuwa ilikuwa vizuri, na Martha ndio mwenye alimuita Yesu. Kwa hiyo kizazi alimtoa Vile akamleta mnyumba.
yamuggya eyo N'amuleeta mu nnyumba. Marita n'atandika okwagala kufaayo eri abalina wamu ne Yesu nga kubafaako abafumbira emmere.
Martha alianza jali wale wageni kuwanani kuwashughulikia.
Okufaayo eri abagenyi kirungi nnyo.
Kujali kwa wageni vizuri.
Ekyo Marita yali akimanyi, ne Mariya yali akimanyi, naye Mariya yali amanyi okusaamu ekitiibwa ekigambo kusinga ebirala byonna.
Ile kabisa Martha alikuwa anaijua. Na Maria vile vile alikuwa anajua. Lakini Maria alikuwa anajua kuheshimia neno kuliko vingine vyote.
Mukama yeebazibwe.
Amina.
Kayimba oluyimba luno muwulire,
Hata ile nyimbo tusikilize.
kubanga sigenda kulwawo kyemanyi.
Juu sitakawia, mimi najua.
Ndikukola n'omanya nti wama kikyamu, omwoyo n'akulabula ng'okola ekyo ng'olyawo w'oli, n'okola ku mpaka ne weejusa singa nakenga, ayi Mukama nsaasira, ntegedde sikiddemu. Katonda waalo ow'ekisa, gamba weetereeze, kuba omanyi okubuulira tubakira akatuuti. Mwoyo n'ajjawo w'oli n'akugamba naye teneetereeza, era ne weewolereza munda mu ndowooza ye, naye mwoyo ndi muweereza mu worship team, ndi muweereza era neri praising team, wadde nayonoonye nze ndeka nja kuweereza, kubanga sirina yandabye naye ku mubiri tebifaanana. Nze ndeka nekuba ekizigo ninya akatuuti nange nze kuba ettendo kirabanya gwe wakimpa wadde nayonoonye ekyo nja kukyenenya, kubanga olwawo okunyiiga ate oyanguwa okusonyiwa. Ekituna ebirabo amanda genda olindeka naye nende owooluganda nange mwoyo binyiiza n'atawanya muzeeyi nga mwegayirira kusaasire gwe tuli ne weenenya ku Sande kyokka n'oddamu ku Mande ne weenenya Tuesday Wednesday gwe y'omu. Wano olina abaana kusobeza n'oboogola nga nammwe temunsumbuwa, ngambye temunumya mutwe. Kati nange musaasira abeegayirira mu maaso ga muzeeyi watonenya ku Sande juli musaasire, nekomawo ku Mande nate neera musaasire. N'ebibe ebitakoma bikola olusozi mu maaso ga muzeeyi waso n'agala okutu by'osaba n'atakuddamu. Kiganya alina ekisa n'ekibi ky'okoze ng'omanyi anyiiga. Awo agezaako okugamba abayimbi abayinza okujja katuli nga tebaneetereeza naye nga baagala kuyimba. Agenda ku mubuulizi w'enjiri kati. Teweeyibaala Mukama akebera emitima munda, bwe gubeera omuyonjo by'oweereza bisiima munnange, naye bwekuba omulwadde ne bwe weekuba ekizigo saddaaka yeebeera ng'eya Kayini. Era onabuulira enjiri naye ojja ku katuuti taneetereeza olw'okuba amanyi okubuulira abantu tumulaba na Bayibo. Mwoyo n'ajja n'amugamba ky'obuulira nga tonaba kibeera, era ne yeewolereza munda mu ndowooza ye, naye mwoyo mbuulira enjiri okimanyi ekyo kibaawo bulijjo ategeeza kwonoona. Nonkira luli bwe nali entebe ekyagwawo mu bantu, abantu bagwa eri wamma ne kubula ssala. Zino eddakiika abiri kanze yambise mbuulire ekigambo, emala naayita omuliro gwo gunagwa eri mu bantu, wadde nayonoonye ekyo nja kukye. Ekyo tekigoba katuuti, kyanaku nnyo. Mutima munda bwe gubeera omuyonjo by'oweereza bisiima munnange, naye bweguba omulwadde ne bwe weekuba ekizigo saddaaka yeebeera nga eya Kayini. Era wulira ekkanisa leero eriwo omulembe guno eba mu kibi n'etafaayo bw'eba mu kibi, eyabadde mu bwenzi ajja n'atukuba ettendo Naye olunaku lwa Mukama lujja lwaliko maweeka, kiriba kya nnaku nnyo okumala ebbanga mulokole. Naye w'omukwano n'oyingira geyeena, longoosa omutima gwo munange Yerusaalemi, olyoke olokolebwe. Ate owone ekibi mukwano nkubuulidde, teweeyibaala Mukama mukebera emitima munda. Bwe gubeera omuyonjo by'oweereza bisiima munnange, naye bweguba omulwadde omutima ne bwe weekuba ekizigo, saddaaka yeebeera ng'eya Kayini era tesiimibwa. Mukama waffe yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kaakati abooluganda tuyingire mu kyatuleese.
Wandugu wapendwa, tuingie kwa ile lililotuleta.
Mukama
Mungu
ayagala tumuwe obudde.
anapenda tumpatie wakati
Mu ssaawa 24, kimu kya kumi ky'essaawa 24, ssaawa 2 n'eddakiika 40.
1:10 na hesabu vile saa 2:40.
Kaakati wano
Kwa hiyo hapo
bw'oba nga weetegereza
ukiangalia sana,
n'osomeyemu eyo Luka 10
unasoma katika kitabu cha Luka 10
olunyiriri lwa 38 paka 42,
38 mpaka 42,
ojja kusanga ekigambo ekiraga abantu abasatu,
utakutana neno yenyewe inaonyesha watu watatu, njo Maria, Martha na Yesu.
ye Mariya, ye Marita ne Yesu. Abalala be bali nga bafumbira baliwo tebaboogerako nnyo.
Wengine wenye alikuwa anashughulikia hawakubazungumzia.
Njagala museere mwe ebigambo bino.
Nahitaji mlete roho zenu msikilize maneno hii.
Marita mu byafaayo tumumanyi yali amanyi okufumbira ddala emmere.
Martha, tunajua kabisa kwamba alikuwa anajua mzuri kupika.
Bombi Marita ne Mariya baali basiisa ba Lazaaro, baali baluganda ba Lazaaro,
Maria na Martha walikuwa ndugu yake wa dada yake na Lazaro. Amina.
oyo Yesu gwe yazuukiza.
Yule mwenye Yesu alifufuaka.
Kaakati
Kwa hiyo
Mariya ono
Maria huyu
naye yali amanyi okufumba emmere.
na alikuwa anajua pika chakula.
Bw'oba oyagala kikakasa, ojja kisanga mu Yokaana 12
Unapenda uhakikishe Utaikuta katika Yohana 12 mstari wa kwanza.
olunyiriri olusooka. Lwali budde bw'ekiro era Yesu yasulayo, kubanga Bayibuli eraga nti bwali budde bw'ekiro
Ilikuwa wakati wa jioni, Yesu alilala hapo. Juu Biblia inaonyesha ilikuwa wakati ya majioni,
ne bafumbira Yesu emmere.
akapigia Yesu chakula.
Yali Mariya ne Marita baafumba emmere.
Alikuwa Maria na Martha waliopiga.
Kaakati kubanga Mariya yali ayagala nnyo Yesu,
Juu Maria alikuwa anapenda sana Yesu
ate ng'ayagala n'ekigambo kya Yesu,
na tena alikuwa anapenda neno la Yesu.
kubanga Yesu yagamba
Juu Yesu alisemaka
mu Yokaana 14:23,
Yohana 12:23, 12:23,
14:23, 14:23, 14.
12 14.
Mukama waffe yeebazibwe.
Amina.
Naye nga aba akoze omulimu kubanga atandise okuvuunula dda. Mukama waffe yeebazibwe, simunenya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amina.
Yokaana 14:23,
Yohana 14:23
23.
23 vile.
Erabika okooye, naye ajja kuyamba bw'obanga okooyemu. Mukama waffe yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Naye Mukama akuwe ekisa leero tutambule ffenna.
Amina.
Mukama tuwe ekisa tusseeyo mu tule Katonda kyayogera ne kanisa. Mukama waffe yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ono Marita ne Mariya baluganda, bonna bafumbi, bamanyi okufumba emmere.
Martha na Maria walikuwa wandugu wote, walikuwa wapigaji, walikuwa wanajua piga chakula.
Ekyewuunyisa ekyenjawulo ku Mariya, tusomye Luka eno, naye nalyagadde mu budde bwe obw'eddembe osome ne Yokaana 12 okuva ku lusooka paka ku lw'omunaana, ojja kusangayo ebigambo bwe biti.
Ya kushangaza ya tofauti kwa Maria. Tumesoma hilo, ningelipenda wakati yako utakapofikiria usome na Yohana 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mnane, utakuta hii maneno.
Waliwo abagenyi bangi
Kulikuwa wageni wengi
n'Abafalisaayo bali nga bazze okulaba Lazaaro yazuukira.
na Wafarisayo walikuwa wakija kumwona ambaye amefufuka.
Era oluvannyuma bwe balaba nga Yesu amuzuukiza, baayagala kuddamu okumutta.
Sasa waliona Yesu anamfufua, walipenda tena wamuue.
Oluvannyuma bw'oba osomye eyo ssuula yonna,
Ukisoma ile verse yote.
nekyengenderedde kye kino, njogera bakubaweereza babiri.
Sasa yenye mimi nendea ni hii. Nazungumza kwa watu wawili.
Emyoyo gy'abaweereza bano giri mu kkanisa Beteeri wano.
Sasa hizi roho za watumishi ziko mwa hii Beteli.
Omu muweereza mu ngeri y'okufumba afaayo nnyo,
Mmoja mtumishi munamna kupiga na jali, anapenda sana kutoa, anapenda sana kutoa na kupana
ayagala kusaavinga, ayagala nnyo okuwaayo, amanyi okuwa saddaaka.
Ey'obudde bwe mu kufumbira abagenyi ate nga
Wakati yake ya kupikia wageni na anatakia kila mmoja vizuri.
ayagaliza abantu ebirungi. Ekyo kiri mu kirabo ate kiri mu mutima gwe, akikola n'okwagala.
Ile iko mkarama yake naifanya katika kutoka ndani ya roho yake.
Waliwo balina omutima ng'ogwa Marisa wano,
Kuko sala kuna sala za Martha hapa.
ne wabeerawo omwana mu kanisa n'abalina omutima ng'ogwa Mariya.
Na kuko wengine hapa makanisa. Bako na roho saa ya Maria.
Bwe bituuka ku kigambo kya Katonda kukiwuliriza,
Tena sina kati ya neno la Mungu kusikia.
agamba munnange mbeegayiridde, saagala ebintawaanya, njagala kuwulira bulungi ekigambo.
Anasema wandugu na wasista, kila kunisumbua nahitaji nisikilize neno.
Ng'ayagala ekigambo okusinga ebirala byonna by'ayinza okukola.
Anapenda neno. Kusikia kila kitu kenye anaweza.
Bayibuli eraga
Biblia inaonyesha
Marita ne Mariya bwe bafumbira Yesu mu Yokaana 12,
Martha na Mariamu walipigia Yesu Yohana 12.
ne bafumbira n'Abafalisaayo bali nga bazze
Wangepigia na Wafarisayo ambao walikuwa wakikisha kumuona Yesu na kuona Lazaro ambaye amemfufua.
okulaba Yesu n'okulaba Lazaro yazuukira. Kaakati ekyabeerawo,
Kwa hiyo kilitokea
bwe bamala kufumba emmere,
sasa walimaliza piga chakula.
Bayibuli etulaga engeri Marisa yali ayagala ebikwatagana n'okuweereza emmere.
Biblia inatuonyesha kwamba jinsi Martha alikuwa anajali sana kuya kuhudumia.
Mu Yesu 12 ojja kusanga nti Marisa n'akwata omulimu n'ajja n'atandika okuweereza.
Moja sura 12 kutana Martha alikamata kazi zake anza hudumia.
Mariya ye n'ayanguwa mangu n'aleeta kye bayita saddaaka
Maria yake harakisha akieleza
ey'amafuta g'omuwendo
sadaka ya mafuta ya thamani ama ya gharama.
agali mu denariyo nga 300. Yuda Isikariyoote yagawa omuwendo.
Aha, Yuda kuipatia thamani.
Yuda Isikariyoote ye yawa omuwendo agamafuta,
Yuda Iskariote kuipatia. Ndio mwenyewe alipatia thamani ile mafuta.
n'agamba zino sente
Akisema hizi pesa wandugu,
ze bayiye ku Yesu ku bigere bye gano amafuta,
zenye umemwaga zimeminia Yesu miguu yake.
ne bamusanguza oyo Mariya n'amusanguza enviiri.
Aha, Maria akampanguzisha nywele yake.
Yalaga keya esuse ku ya Martha.
Sasa ndio alionyesha kujali kuzidia ya Martha.
Bonna bafumbye emmere, omulala n'ayagala kuweereza ye Martha.
Wote alipiga chakula. Mwingine angependa hudumia, ndio Martha.
Martha yali talina ennyonta kwagala kuwulira Yesu ekigambo.
Sasa Martha alikuwa na kiu ya kusikiliza neno kutoka kwa Mungu.
Wano waliwo abaweereza abaagala kuweereza
Hapa kwa watumishi. Aha, anakosa wanahudumia.
naye tebagala Katonda baweereze.
Lakini hawapendi Mungu awahudumie.
Mulaba entebe nga bwe ziri wano ziri empty, zibaddemu abantu.
Unaona zile kiti ziko pale ziko vipi? Zilikuwa ndani watu.
Ekyo kiraga omutima gw'Abamartha
Inaonyesha roho za Martha.
abataagala ekigambo naye ate baagala kuweereza.
Wenyewe hawapendi neno, lakini wanapenda kudumu.
Munankuba amayinja leero.
Leo nilikuwa mtanipiga hizi kiti zinaonyesha zenyewe hazina nani watu.
Zino entebe ziraga ezitalimu abantu basanyukira guno mulimu gwa kuweereza Katonda.
Wanafurahia sana kumhudumia Mungu.
Sigambye zonna, waliwo omuntu okuba ng'agenze buli kushotiko, naye
Siseme zote. Sasa huko unaenda kule nyuma kushoto.
eno teyingiramu gandi abantu ababadde mu ntebe zino zonna.
Lakini wote wamekuwa kama hivi.
Zino ntebe zonna ezibaddemu abantu tebonna tebayingidde muli.
Hizi kiti zote zimekuwa ndani watu. Sasa wote wakuingia kule nyuma.
Ago mazima agakaawa naye ate gawonya omutima.
Ile ni kweli watu. Ni kweli anakuwa uchungu lakini anaponyesha roho.
Mukama waffe Yesu yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Nanti nabagambye buno bunabbi.
Hii ni unabii.
Bw'oba mwagala kuba Katonda amayinja mukube Katonda, naye temukuba nze, nze mpayo obubaka Katonda bw'ampadde.
Kama unapenda munitupie maji, mtupie Mungu sio mie.
Marisa bwe yamala kufumba emmere,
Martha sasa alipiga chakula
ye n'agenda mu kuweereza.
akienda kuhudumia.
Teyamanya enjiri Yesu gye yali abuulira, ate yabeeranga naye.
Na cha kushangaza hakujua ingine Yesu alikuwa anahubiri na wala alikuwa naye.
Yali ayagala kukolerako omukisa omuweereza wa Katonda.
Alikuwa anapenda kupata baraka kutoka kwa watu.
Yali ayagala Yesu, naye nga tayagala ekigambo Yesu ky'ayogera, ng'alaba kimumalira obudde bwe.
Alikuwa anapenda Yesu. Lakini cha kushangaza na apende neno ya Mungu anaonaka. Alionaka iko tena malizia.
Ky'ova olaba Yesu yamuwa ekigambo ekikaawa, kubanga Yesu yamwegendereza n'amukebera akabanga.
Ndio maana Yesu alimpatia neno usiku. Yesu alikuwa anamwangalia na mchunguza muda mrefu.
Simanyi akantu ako mukategedde.
Sio kama hivi vitu mnaelewa.
Martha bwe baamala kufumba ye ne Mariya muganda we,
Martha leo alikuwa anamaliza piga na ndugu yake Maria.
okukakasa nti Mariya yali ayagala ekigambo,
Kuhakikisha kwamba Maria alikuwa anapenda neno.
newankubadde yali naye amufumbi.
Ingalao na alikuwa mpigaji.
Ye bwe baamala kufumba emmere, n'alaba nti ndifuna dda akadde ngende ntuule ku ludda lwa Yesu mbe muwulirize,
Alikuwa anamaliza piga chakula. Yake ona napata namna gani wakati nikale chini ya miguu ya Yesu nimsikilize.
ng'ayagala kuwulira vibe ya Yesu.
Aha, alikuwa anapenda kusikiliza sauti ya Yesu.
Haleluya!
Mukama waffe yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bayibuli eraga ku Yokaana 12 eyo,
Biblia inaonyesha Yohana 12.
Mariya n'alyoka n'aggya amafuta g'omuwendo
Aha, Maria akileta mafuta ya gharama ama ya thamani.
bagaggya mu muti gwe bayita narada,
Walitocha mtu anaita naradi.
n'alyoka nga gabe n'agayiwa ku bigere bya Yesu,
Ilikuwa ya beke mwana kwa miguu ya Yesu.
n'amusanguza enviiri ze teyalina tawulo.
Kisha ikapanguzisha nywele zake, alikuwa na heshima.
Kirabika tawulo yali agirina kubanga baali bagagga, abantu abalabirira abagenyi abakagwirawo ne babaliisa emmere.
Inamaanisha alikuwa tajiri tu, watu wenyewe walikuwa wanashughulikia wageni wa thamani.
Gaali maka nsuubira gaali manene kubanga gaali nga gasobola okuliisa abagenyi abakagiirawo nga surprise ne babafumbira emmere bonna.
Inamaanisha ilikuwa nyumba kabambi, walikuwa wanakaribisha wageni, walikuwa kupangisha.
Omuntu ayinza kuliisa Abafalisaayo n'aliisa abayigirizwa 12 ba Yesu.
Mtu mwenyewe kulisha Farisayo hapo wanafunzi 12 na wanaume wanakula kabisa.
Abasajja baliira ddala nno, abasajja baliya,
Wanaume wanakula.
tebaabala bakazi abali nga bali oba babaliisa nabo, naye nga ekiraga nti Martha ne Mariya baafumba emmere.
Hawakuhesabiana kwa watu. Inamaanisha Maria na Martha walipiga chakula.
Naye ekyewuunyisa wano, Marita ye yassaayo omwoyo gwe mu kuweereza nga tavuddeeyo kuwulira Yesu by'ayogera.
Cha kushangaza hapa, Martha alitia roho yake kuhudumia watu, lakini hakujali kusikiliza kenye Yesu anasema.
Mariya ye
Lakini Maria
teyanyooma kuweereza,
yeye hakudharau kuhudumia,
naye ate we bijja ku munzaani
lakini inapokuja kwa kipimo,
okuweereza n'ekigambo,
huduma na neno.
Mariya ayinza okukkiriza obutaliyo emmere naye awulire ekigambo.
Maria hawezi kubali asikule chakula kinasikilize neno.
Mukama waffe yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwe kujja n'aweereza Yesu n'amulaga laavu etenkanika.
Njoo akionyesha Yesu upendo manake.
Amafuta gamuyiwako Yuda yagamba nti galivuddemu denariyo 300 ezenkana n'emitwalo 70, $200 ezaleero.
Ile mafuta yenye alimiminia hapo, Yuda alisema hii kabisa inatoka naye pesa dolari yenye anamwagia tu kumiguu.
Ze denariyo 300 zenkana n'emitwalo 70 za wano ze baayiwa ku Yesu.
Maki
Yuda ne kimuyisa bubi, yali ayagala ssente.
Yuda alipigia mbaya, alikuwa anapenda pesa.
Bw'olaba Yuda ng'agoberera Yesu ng'ayagala kukola obwa asha ku bwa ssente, Yesu yali yamukwasa ensawo nga yatereka ku ssente.
Ukiona Yuda anafuatilia Yesu, anapenda kwa semasi ya Yesu alikuwa anampatia sakramenti, alikuwa tena ni pesa zote za thamani.
Bw'olaba Yuda ng'atambula ne Yesu oyinza okulowooza nti ayagala Yesu, kumbe ayagala ssente.
Ukiona Yuda anatembea na Yesu, Yesu waza Yuda anampenda, kumbe anapenda pesa.
Si ffenna abaakunganya wano nti twagala Yesu, twagala.
Haiko si wote kusema tulishiriki hapa, si tunampenda Yesu.
Waliwo abaza kukuŋŋaana kubanga
Huko wanajaribu kusanyika tu.
baagala Katonda,
Tu wanapenda Mungu.
bamubanje, bamusabe abawe. Tebaagala Katonda,
Wamuombe awapatie, lakini hawapendi Mungu.
tebaagala enkolagana yaabwe ne Katonda okubeerawo.
Hawapendi uhusiano yao na Mungu ikue.
Katonda bamukwata nga ATM machine.
Mungu anamkamata kama Yesu anamkamata.
ATM machine, ATM kadde mu ATM machine.
Amina. ATM anamkamata vile, amina.
Kakati eyo bw'ogiteeka wali
Kwa hiyo ukiingia pale unakuwa unahesabia pesa.
oba obala ssente, kujjayo ssente mu banka, awo atebeera na mugaso, ebeera n'omugaso ng'ogenze kujjayo ssente.
Unafasi nyingine tena thamani. Inakuwa na thamani na tu retire pesa.
Abalokole abamu Yesu takyabagasa mulembe guno.
Tatizo mingi Yesu kabisa iko naona, haitakiki nabo tena.
Abawone abana tebakya balaba Yesu takyabagasa.
Wanaona Yesu kwamba tena hawafalie kitu.
Wabula kasita bafuna ebizibu we balumba nti Yesu
Lakini wanapopata shida tu wanakimbilia kutafuta Yesu.
gwe mulembe gwe tulina, ye kanisa y'olwaleero.
Manake sio majira ama wakati za tuko ndani ya makanisa la siku ya leo.
Hatujali uhusiano na Mungu tena. Ntabwo abantu bagishaka umubano mwiza n'Imana, bashaka iby'Imana, bagashaka no gukorera Imana n'ishyaka, ariko nta mubano mwiza n'Imana bagikeneye.
Aha. Tukyayagala enkolagana yaffe ne Katonda. Wabula baagala banange kuva eri Katonda naye tebaagala enkolagana yabwe.
Kiba kyanaku nnyo okumala ebbanga mulokole n'okomekereza ng'oyingira geyeena ng'abawala basusse.
Inakuwa ya huzuni sana kumaliza ya masiku za mingi Mkristo, lakini ya mwisho unaenda kuzimu.
Bino temunabitegeera booluganda.
Hivi ndio hamyavielewa ndugu.
Sisalira musango Marita.
Miasi lete hukumu juu ya Martha ama tumpatie hukumu.
Marita yali mukazi ng'afaayo, ng'amanyi keya.
Lakini alikuwa mama ambaye kabisa na jali.
Siyinza kwogera omuntu omu
Siwezi zungumza mtu mmoja.
nali mwogeddeko ne kyeofendinga,
Ningelizungumza hapo lakini
nali waddeyo kyakulabirako naye ne kyemwesitaza.
ningelimpatia kwa par exemple, lakini tatizo moja.
Naye nga bw'oba nga waliwo ebintu Katonda byasaamu ekitiibwa,
Lakini kama kuko vile kina Mungu anapatia heshima ni vya
Katonda ayagala kuweereza gye tuli okusinga ffe bwe tumuweereza.
Mungu yeye anapenda sana tutumie kuliko sisi tumhudumie.
Ago mazima.
Ile ndio ya kweli.
Ate Katonda engeri gy'atuweerezaamu,
Na jinsi Mungu anatuhudumia,
aba ayagala tusseeyo mwoyo ekigambo kyayogere naffe tuteeke mu nkola kyayogedde.
anakuana anapenda tupatie thamani neno lake, tusikilize kenye anazungumza.
Yesu kyeyava n'ayogera mu Yokaana 14:23 nti omuntu yenna bw'ananjagalanga
Ndio maana Yesu alisema Yohana 14, mtu yeyote atakaponipenda
aligondera ekigambo kyange.
atatii neno langu.
Kitegeeza Yesu
Inamaanisha Yesu
tayagala tumale gamuweereza naye nga ekigambo kye nga tetukissaamu ekitiibwa.
hataki, maanake hataki tu tumhudumie na lakini neno lake tupatie thamani.
Oba mukategedde?
Kama mnaelewa,
Ebyo bikakasa mu Luka 11.
analihakikisha katika Luka 11 sura 10 tulikuwa ndani.
Eno ssuula 10 gye twabaddeko bwe yagimaliriza n'atandika 11, chapter 11 Luke.
Sasa maliza akianza 11. Aha, 11.
Bwe yatuuka ku lwa 27, Bayibuli eraga Yesu ng'ali mu lukuŋŋaana ng'abuulira.
Sasa kikaka Biblia inaonyesha Yesu alikuwa katika kusanyiko akihubiri.
Bwe yamala okubuulira ng'akyabuulira, omukazi omu n'ayimuka mu lukuŋŋaana
Alipomaliza hubiri, mama mmoja angesimama katika kusanyiko la watu,
n'abeera ng'omuntu akwatibwako, ne yeewa
angekuwa sasa mwenye amebarikiwa, mwenye ameinuliwa, angejiima wakati, angejipatia wakati,
obudde abeere ne kyayogera.
angejipatia wakati akuona cha.
Yesu n'awuliriza awulira oba akwatibwako n'ekigambo.
Yesu akasikiliza kama amebarikiwa na neno.
Omukazi n'agamba, wabula musajja gwe,
Yule mama akisema, aseme kabisa mwanaume,
Mirembe Mariya ajjudde enneema,
aseme kabisa Mariamu amebarikiwa,
olubuto lwakuzaala lwesiimye lwa Mariyamu amazima,
aseme tumbo iliyokuzaa imebarikiwa kabisa, matiti iliyokunyonyesha, aseme inabarikiwa.
amabeere agankuyonsa nga geesiimye. Yesu n'agamba, kiki kino ate? Mbadde naye ayimuka ogamba ekigambo, ye yali yavudde dda ku mulamwa. Si mmwenna temuwulira bigambo bino, kimanyi waliwo abaavudde dda ku mulamwa, bagamba nti bye biki buli kaseera tugamba bino bino bino.
Na ndio pale anasema kila saa linayo miaka 20
Wavudde dda ku mulamwa, oyinza okubeera ng'omukazi ono.
Unaweza kwa sababu mama nakwambia hii neema kabisa.
Nkusabira ekisa ekyo tekikugwako, ekisa ekyo tekikugwako eky'omukazi assaayo omwoyo
Hii neema isikuwepo sawa mwanamke mwenyewe anafanya na kia roho kumenyari kujali kamuone.
ebitabukwatako okusinga ekigambo. Yayimuka agamba ngo hayirwa amabeere yakonkeje n'inda yakubyaye.
Asema amebarikiwa matiti aliyokunyonyesha na tumbo iliyo.
Yesu yari azi yuko ahagurutse avuga ngo ndafashijwe, ijambo riri kuvuga gumamo, kumbe we
Yesu alikuwa anadhania amebarikiwa na neno na alikuwa anahubiri, kumbe iko mwingine.
ono yagamba nti lwa mukisa olubuto lwakuzaala, atandise kusinza Mariya, esapuli yagitandika.
Sasa yeye anaanza muinua Maria na kumtapa.
Yesu n'amugamba olunyiriri lwa 28, 11 Luka, Luka 11 olunyiriri lwa 28.
Yesu akamwambia Pentuisi 11 Luka. Pentuisi.
Yesu n'agamba nti wa mukisa okusinga.
Yesu amesema wamebarikiwa zaidi.
Ekigambo wa mukisa okusinga kitegeeza olubuto Yesu lwamuzaala lwa mukisa,
Wamebarikiwa zaidi na inamaanisha tumbo iliyo zaidi ni ya baraka na matiti yaliyomnyonyesha ni ya baraka.
n'amabeere gamuyonsa ga mukisa, naye Yesu n'agamba ekisinga
Lakini Yesu akasema zaidi ya yote,
wa mukisa okusinga awulira ekigambo kya Katonda
anayesikia yote ni yule anayesikia neno la Mungu.
n'akyekuuma, kwe kukiteeka mu nkola.
Aha, anakiita na ile neno na anaitenda.
Blessed rather are those who hear God's word and practice it. Eyegambye etya?
Hiyo anasema Yesu akamjibu.
Tandika ku 27.
Tunaanzia ku
27.
Ikiwa Yesu alipokuwa akisema nao, mwanamke mmoja akatikisika yule akatikisika na kusema, yamebarikiwa matiti yaliyokunyonyesha na tumbo iliyokuzaa. Yesu akamjibu, wamebarikiwa zaidi wale wanaosikia neno langu na kulitenda. Amina.
Ndowooza mulabye kye bayita debate eriwaawo
Niliona mnaangalia huko na nje.
mu kanisa.
Mkanisa
Waliwo abataagala ekigambo,
kuna wale wasiopenda neno la Mungu.
kubanga bw'oyagala ekigambo sigaza ebbanja lya kuliteeka mu nkola ekigambo.
Juu unapopenda neno unabakia na deni ya kuingia katika
Weewaawo olaba kuwaayo sadaaka,
pale ni kupana sadaka.
tebyandibadde na topic yakubulirako ago mazima,
Kupana sadaka ingelikuwa tasikia kuongea,
teyandibadde topic yakubulira basoboleko okuwaayo.
ingelikuwa si
Omuntu yenna bw'oba akuwadde obudde n'akwagala akuwa.
kila yeyote. Kama mtu anakupenda na kupatia wakati, ni kila mtu anakupatia.
Waliwo omuvubuka alinga muganda wange, eggulo yankyalidde.
Huko ndugu yake ambaye alimtembelea, hasa alimtembelea,
Mu kunkyalira yali yabulwa obudde, akusomera ku Makerere wali university.
anasomea pale kwa Makerere.
Nangamba naye Didier nga ndudde okulabako naliyagadde
Alimwambia bibi, siku mingi Pole,
Noonya akadde nzije nkulabeko.
ningelipenda nitafute wakati nikuone.
Mu kwagala kundabako, ako kabonero kalaga nti ekintu ky'oyagala okiwa obudde.
Mkupenda kumuona ni alama kuonesha kwamba kitu chenye unapenda unakipatia wakati.
Najja n'ankyalira.
Akekuya akanitembelea,
Yajja nga ndeetedde omuti gw'esabbuuni n'ekiro y'esukaali.
aliletea na sabuni na sabuni na kilo sukari,
Kata ne bwe ntayogera bingi, naye kino
hata zungumzo ya mingi. Kwa hii
yakikoze nga surprise.
alifanya kama vile safari,
Yangambye gy'atayagala kundabako.
alisema tu kwamba anapenda nione.
Bwe yazze, olw'okuba nti yandaze omukwano ogwo nga tannaba kujja, nange olwedde nali nateekateeka kumuwa peya y'olugatto.
Kwa hiyo alimuonesha ile upendo kabla hajakuja, naye mwenyewe alikuwa kabisa ishajiprepare kumpatia kiatu mkulu
Nesanze nga muwadde peya bbiri.
angejituma kumpatia mikulu mbili.
Bino sibyogera kwewaana, nkuwa kyakulabirako wano.
Hii siongee kujitapa na naongea napatia kone yako.
Peya bbiri saagirina mu pulaani, wabula nafuna ekirowoozo kya kumuwa peya y'okubiri ng'ali awo, nga nsizaamu ekitiibwa obudde bwampadde.
Hakuwa kama hiyo mstari. Alipata ile maono kumpatia juu, aliangalia wakati yenyewe ametumikisha kumupia
Nendaba ku ngoye zena nayo nengamba naye paakinga nemuwa ku ngoye.
akiangalia mangozi kabisa angempea.
Ebyo saabirina mu pulaani kumuwa n'engoye.
Ila alikuwa hana hata hiyo mawazo kumpatia.
Mu mutima gwange naye nateekateeka peya y'olugatto lumu okumuwa.
Mumake mwakili yake alikuwa sha prepare mkulu mmoja.
Naye bwe yazze nagabye nabi okumpa buli obudde.
Lakini sasa alikuya ile kumpatia wakati.
Byandeetedde kumuwa bitabadde mu pulaani, nabifunidde pulaani nga lwakumpa obudde olwo.
Alimupake aliacha napata wengine wenye alikuwa sasa mpatia angempatia nao.
Kitegeeza ne Katonda
Na maanisha na Mungu
bw'oba ozze mu maaso ge
kama unakia mbele zake
ng'oyagala kumuwa obudde,
na unapenda kupatia wakati
okuwulira kuva gy'ali ekigambo kye,
kusikiliza kwa upande wake neno lake,
ng'oyagala tabu kukiriza, olina okukiteeka mu nkola omulage okwagala.
na unapenda sasa, na inabidi uipende kisha kitu uingie katika matendo muoneshe.
Kubanga Yesu agambye ba mukisa okusinga
Juu Yesu amesema wamebarikiwa zaidi wanaosikia neno la Mungu na kulitenda.
abawulira ekigambo kya Katonda ne bakiteeka mu nkola.
Amina.
Era agamba kuwulira ekigambo
Alikuwa anahitaji kusema kusikia neno uko wa baraka katika unasikia neno,
oli wa mukisa, kosa okiwulira, naye ate ojja kubeera wa mukisa okusinga
lakini utakuwa umebarikiwa zaidi.
kino ky'owulira kati olwadde wamaze kufuna dda omukisa,
Hii yenyewe hiyo uko nasikia damu utapewa baraka.
naye ate bw'okiteeka mu nkola
Kitu utakapoingia kwa matendo
obeera wa mukisa okusinga.
utabarikiwa zaidi.
Mukategedde ako okuweereza Katonda n'omwoyo gw'essanyu.
Unasikia ile kitu kumhudumia Mungu na roho ya furaha.
Abakolinso ekyokubiri
Wakorintho wa pili
essuula y'omwenda olunyiriri lw'omusanvu.
sura ya 4 mstari wa 7.
Abakolinso ekyokubiri
Wakorintho wa pili
essuula ey'omwenda olunyiriri olw'omusanvu egamba bw'eti: buli omu awengayo oba aweeyo ssaddaaka abeere n'ekyakola nga bw'amaliridde mu mutima gwe,
sura ya 9 mstari wake wa 7. Biblia inasema kila mmoja atoe ama apane sadaka, akuwe na cha kulingana na roho yake jinsi ilivyo,
nga takakiddwa.
na hamani aturutishwe.
Ne boogera ensonga lwaki.
Ehe, wanazungumza kwa nini?
Pawulo n'agamba lwaki bw'owaayo ng'okakiddwa
Paulo anazungumza kwa nini? Ukifanya kitu kwa hakuna baraka unapatana.
teri mukisa ogubirimu. Edda mu ndagaano enkadde saddaaka zonna zaali z'amateeka, zonna z'amateeka.
Zamani mwa Agano la Kale sadaka zote zilikuwa za sheria, zote zilikuwa za sheria.
Oba okikoze mu kwagala oba okakiddwa, omukisa wagufunanga.
Uifanye upendo ama ukifanya kwa force, baraka ulikuwa unaipata.
Tuli ffena mu ndagaano empya
Lakini mwagano jipya
Katonda yatukwana,
Mungu alitowaka,
yatukwana,
alipresent, alipenda tukwe marafiki zake,
yayagala tubeere mikwano, tuwengayo gy'ali
tupande mahali alipo ama tutoe.
nga kivudde mu kwagala, nga tekivudde mu tteeka, mu kukakiddwa.
Nikitoka katika upendo, sio katika sheria.
Owooluganda yampadde
Ndugu yangu alipatia,
ng'ayagala kumpa obudde.
alikuwa akipenda kuipa wakati.
Mu kumpa obudde nange namuwadde obudde, ne tussa kimu.
Aha, mwele kupatia wakati naye kumpa wakati, wote ingekuwa kimoja, mwaite kuwa moja katika roho.
Mu kussa kimu mu mwoyo ne tunyumya ku kigambo kya Katonda ne tusaba.
Aha, wote wakiongea katika neno la, lakini yenye alimletea kumpatia wakati, yaani kumpatia zaidi, Bwana mpatia zaidi,
Naye mu bye yandeetedde mu kumpa obudde, nze namuwadde ebisinga. Lwaki namuwadde ebisinga? Kindeetedde ng'ekyokulabirako obubaka buno bwempeereddwa leero.
ilimletea kama vile mfano katika ujumbe.
Katonda bw'omuwa obudde,
Mungu anampatia wakati,
Ky'oyinza okumuwa ye ayinza okuwa in advance, akuwa ekisinga.
Yenyewe kenye anaweza kupatia yeye, anakupatiaga jumla kila kitu alimpatia.
Mukama waffe yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kino
Hii
kikulaga bw'oba Katonda ayagala tuweeyo n'omwoyo gw'essanyu nga tetukakiddwa,
inatuonyesha kama Mungu anapenda tutoe na roho ya furaha ama ya shukrani.
kitegeeza wateekwa kubeera kati nga bw'omalidde mu mutima gwo.
Inamaanisha kitu unachokiliona ndani ya roho yako.
Kitegeeza kuwaayo kimu kya kkumi
Inamaanisha kutosha 1/10.
kirungi, kyandibadde ng'eteeka
Ni vizuri ingelikuwa kama vile sheria.
singa tubadde mu ndagaano empya, naye kubanga si tteeka,
Si wote tuko katika agano, lakini tu sio sheria.
wabula Katonda ayagala mu kwagala okiwengayo.
Mungu anapenda tu kukupenda na mwenye upendo mtowe.
Nze kimu kya kkumi kiwaayo n'omutima ogwagala, tewala nkaka
1/10 kabisa naitoaka na roho ya upendo tena na roho moja.
n'omutima ogwo. Kaakati
Kwa hiyo
bw'omanye omugaso gw'okuwaayo
ukijua thamani ya kupana
n'okyagala, manya nti mukisa gwo ky'okola okikungula.
na unakipenda kabisa chenye unapanda unakivuna.
Kambajjukize ekintu kimu, Katonda tagenda kusiima
Ngoja nakumbushe kitu moja. Mungu hawezi kufurahia
olw'ebyo bye bakukoledde.
kwa ajili alikufanyia.
Katonda alikusiima ku lw'ebyo bye wakola.
Mungu atakufurahia kwa yale uliyofanya.
Kakati bw'olaba muno nga takoze ekintu ekimugwana,
Ukiona mwingine afanye kenye kinamstahili kufanya,
olina omugamba owooluganda kino waali kikoze,
inabidi mwambie ndugu yangu ungelifanya hivi,
naye olina okukikola ng'okyagadde, tokikaka.
lakini inabidi uifanye ukipenda, sio kwa mimi napatia akili hii.
Nze mbawa amagezi gano, bw'oba kuwaayo nga tobyagala,
Kama kupanda haupendi kutoa, usikosee.
tokaka. Ekikulu ky'olina okumanya,
Yenyewe ya Mungu inabidi kutoa nyumbani mwa Mungu.
okuwaayo mu nnyumba ya Mukama kiweesa Mukama ekitiibwa.
Inamrudishia Mungu heshima.
Bw'owaayo mu nnyumba ya Mukama,
Na kwa nyumbani mwa Mungu,
Katonda kibala mu mirimu gy'okola mu ggulu.
Mungu anahesabiaka mkate unafanyaka kila mbinguni.
Obulokozi bwa bwereere kisa, naye emirimu oligifunira empeera.
Kila kitu chote ni sahihi. Lakini kazi zote zipewa kwa mshahara.
Kakati bw'otakola emirimu emirungi,
Usipofanya matendo mema makazi,
gwe weefiiriza empeera, tofiiriza kanisa.
wewe ndio mwenyewe na kwa unajiombea uombee kanisa.
Ky'ova olaba mbawa amagezi abooluganda,
Ndio maana patia kila ndugu apende.
manya ky'okola nti weekolerera ate ozimba bibyo.
Sio kama joko unafanya uko unajifanyia tena uko unajijengea.
Mu kuwaayo kimu kya kkumi ozimba ennyumba yo ye mu ggulu.
Kukupana 1/10 uko unajengea nyumba yako.
Mu kuyamba munaku oba woze Katonda.
Hata kutoona kuona haudai Mungu.
Bw'oyamba omuntu ali mu bwetaavu oba mulaze okwagala, ate oba woze Katonda.
Ukipatia mtu mwenyewe katika hitaji na kuona muonesha upendo na
Bw'olaba muno olina kawunga kiro 2, ye ng'olaba agenda kusula enjala,
kama uko na kilo mwenzako mbele njala.
Katonda kuwadde opportunity, omukisa, owole Katonda, mukolereko omukisa.
Mungu anakupatia maana neema umpatie ule mtu tu dai Mungu.
Naye oluusi abalokole tukiraba ng'ekigezo.
Lakini mara mingi wa Kristo tunaona kama vile akote.
Nina kawunga kiro 2 zokka, naye ate ono bwe muwa kiro emu mba ndaba mba nfiirwa.
Unaangalia mtu aje kilo mbili. Unampatia ningepatia kilo moja unasahau.
Ne weerabira nti banka bw'oba ekuwola ssente
Basi wakati unapokukopesha pesa
teraba kufiirwa, teraba kufiirwa banka bw'oba ekuwola, ate tekuwola lwa kukwagala.
hayo haionaje kwamba itahomba na haikupatiaje tena kupesa.
Lemwako kusasula kubanga bakutwalako by'olina ne bakufulumya ebweru n'ekkomera oliyingira.
Amina, unyekatala alipata kunyang'anya yako.
Bw'oba olaba banka ekuwola
Ukiona serikali na kudai ama wanakukopesha banki
nga tosobola ginyaga,
na hawezi nyang'anya ama kuingia kwayo.
mu Lunyarwanda olwakakozesa gamba nti ihemba neza ntiyambura, Katonda asasula bulungi etanyaga.
Mungu analipaka mzuri yeye anyang'anyake.
Oluusi tuwola abantu ne batunyaga.
Mara mingi tunapatia watu madeni wanatudanganya na kukula zetu.
Nze wali abantu bangi be nawolanga ssente ne banyagira ddala,
Mungu watu mingi yeye wenyewe alikopesha pesa yake zile.
naye nagenda kukizuula nenteeka Katonda tayagala mpole.
Lakini alijagundua. Mungu hapendi nidai.
Kati bw'oba kati ndi wakuwa, kati nkuwa olwakiri ntono nga sikuwoze,
Atilisa na kupatia kama sikukopesha.
okujjako nga nkwesize.
Akose kama nakuamini.
Okujjako naye ate mfo kyogamba nti nfulayo emitwalo 5, naye ngamba kankuwa omutwalo, Katonda agulewo makubo amalala, naye nga si bbanja, awo mba nkukolereddeko omukisa.
Lakini kama kusema unikopeshe kidogo sana nakwambia kama basi nikupatie umuni kwa
Ndabye amabanja gasaanyizaawo mikwano.
anaona ashaona madeni Inatenganisha marafiki.
Oyinza okusanga entalo nnyingi n'ez'amataka n'ebirala, osanga abantu bakyabagana balokole, naye agamba nti gundi yanyaga, yagana kunsasula eyange, namulabi naye ate nandira ddala kati laba kati munyazi. N'otandika okuba kati ng'oli musazi w'emisango. Kakati bw'omanya
Sasa ukiajua na kupeleka matunda mingi, nilikopesaka fulani pesa zangu za kuuza parcela ya kunirudishiaka hivi na hivi.
bw'otuuka mu kaseera ako okunyweza enkolagana yo ne Katonda,
Ungefika kabisa mlengo ya kukua we na Mungu kabisa mko connected.
kikwate ng'ekyokuyiga, olekerawo okuula, obeere ng'omusonyiwe, ozimulekere, otandike olugendo lupya.
Na kubataka kuonea hapo kwa msamea na usimkopeshe uanze safari njema.
Nze nasumulwa abantu bangi ne ngamba nti zino sizikubanja, nze nkusumuludde. Lwaki?
Mara nyingi nasema
Kinyamba butakusalira omusango.
kwani namsaidia kutokumkatia hukumu.
Mukategedde ako?
Unaelewa ile kitu?
Oyinza ogamba nti atidde ebyo naawe nedda, ebyo nze siyinza bigumiikiriza.
Eti maana na eti kama hawezi haiko sheria.
Bw'oba tobisobola siteeka. Ariko seri nze kugamba nga bwe nkikola, ate ne kimpa emirembe mu kunyweza enkolagana yange ne Katonda.
Neno anasema hivi anafanya. Na anampatia kabisa nguvu kulinda uhusiano wake na Mungu.
Yesu yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Nga tukomya ku nsonga eno,
Tukimalizia hapa,
saddaaka z'endagaano enkadde
sadaka za Agano la Kale
zonna zaali za mateeka,
zote zilikuwa za sheria,
kumpi zonna zaali zinywezebwa n'omusaayi nga Mama Rebeka bw'atugambye.
karibuni zote kama tusomea kabisa zilikuwa nguvu na lakini Agano Jipya,
Naye ate mu ndagaano empya, saddaaka y'ekibi ey'omusaayi
sadaka ya dhambi ya damu
tetutasobola giwaayo, tetukkirizibwa giwaayo,
hatuwezi weza itowea
kubanga Yesu ye yagiwaayo ne yeewaayo obulamu bwe n'afuuka esaddaaka y'omusaayi enaaza buli kibi.
juu Yesu ndiye alitoeaka. Amina. Ketwana sadaka yake ya damu anasafisha kila dhambi yote na makosa.
Hii nyimbo yenyewe naimba ngo mwambilio imara kwako nitajifisha. Waliwo part egamba
Huko pakia anasema mwele nyimbo
no deliver oh my hand, ntacyo nzanye mu ntoki
aseme silete kitu chochote katika mikono
kibasha kuncungura.
yenye naweza kunisaidia na kunisafisha,
Kucungura kitegeeza to redeem, okuokoa.
kuniokoa. Maana kile kinaweza niokoa,
Simfite icyo naguha, nizeye umusaraba uwo wapfiriyeho,
sina cha kukupatia, bali ninaamini msalaba. Msalaba ulinikufia hapo. Amina.
ntacyo nzanye mu ntoki kibasha kuncungura, simfite icyo naguha, nizeye umusaraba unyuhagira ibyaha, mutaba sine gupfa, ibyo twakora byose n'umwete wacu wose ntibyabasha kunkiza.
Maana sina chenye naleta mikono yangu, sina chenye niko nacho kile kinachoweza niokoa, sina chenye kinachoweza kupa, bali ninaamini msalaba yako. Amina. Na aseme unioshe dhambi, Mwokozi niache kufa. Aseme vyote vyenye tunawezifanya na nguvu zetu zote, aseme haviwezi weza kuniokoa.
Owulira, teri saddaaka Yesu gy'oyinza okuleetera ekuggyeko ebibi bye wakoze.
Amina.
Omusaayi gwa Yesu gukyalina garanti ya kukunaaza ebibi.
Damu ya Yesu ingaliki na garantia kukusafisha dhambi zako.
Badde njogera ku nsonga eno kubanga mutamuso wakyogeddeko waliwo abayinza okukiwulira bubi.
Nilikuwa nazungumza kwa hiki mama, nikizungumza kwa kuwa naweza kisikia mbaya.
Yabadde agamba oyinza okuleeta esaddaaka
Alisema unaweza leta sadaka,
n'ojja ne weenenya
unakiona tubu,
n'owaayo n'ekiweebwayo.
unatoa sadaka.
Ekyo kiweebwayo nze nyinza okukiwaayo ekifaananyi ky'okwebaza Katonda
Ile sadaka mie naipana kama vile picha ya kumshukuru Mungu.
okukuwa ekisa, kubanga n'okwenenya kisa.
Na kutubu ni neema,
Naye ekiweebwayo ekyo si kye kikunaazaako ebibi, kubanga omusaayi gwa Yesu gwe gukola ebyo.
lakini ile sadaka haiko njia itakusafisha dhambi tu, damu ya Yesu inafanya ile kazi.
Omuntu ayinza kuba nga mulwadde,
Mtu anaweza kuwa ni mgonjwa,
najja mu nyumba Mukama nga Mukama weebale, nkwebaza lwa kumponya obulwadde,
anakia kunyumba Mungu, anasema Mungu asante na kushukuru kwa kuniponya magonjwa.
n'owaayo ekiweebwa ky'okwebaza.
Unapana sadaka ya shukrani.
Omuntu ayinza kuba ng'abadde mu bwenzi, ng'abadde anywa omwenge, n'agamba Mukama nkwebaza lwa kumponya omwenge, weebale lwa kunsonyiwa, n'abawa ekiweebwa ky'okwebaza Katonda eyamujja mu bwenzi.
Mwenyewe alikuwa anataka kumsalani, alikuwa anakunywa pombe. Anasema Mungu nakushukuru juu kuniponyesha pombe, asante kwa kunisamehe. Anapana sadaka ya shukrani. Alitosha msalani.
Bw'alaba omwenge bakyagutwala, nawe Katonda engeri gyakujja mu kunywa omwenge, n'okiwanga ekiweebwa ky'okwebaza. Naye ekyo tekibeera saddaaka y'ekibi y'omusaayi, no.
Ile inakuwa sadaka, lakini ile ya kuwa sadaka ya dhambi Bongo.
Enebeera y'okwebaza, esaddaaka y'omusaayi tewali ky'oyinza okukola.
Inakuwa sadaka kushukuru. Sadaka ya damu hakuna kinachoweza kufanya.
Oyinza ogamba nti Didier yabijjawa.
Unaweza lazima kwa sema kijana kitocha.
Nsuubira wano mukitegedde.
Nikiwaza kama mnaelewa.
Mbadde ntereezaamu abayinza kuba nga baakulidde bubi.
Alikuwa anasaidia wenye walikuwa wanachukua msingia mbaya.
Kubanga yayogeredde namugoberedde.
Juu alikuwa anamfuatilia.
Agamba nti oyinza okuba olina ekiweebwayo nga omaze okwenenya.
Lakini sikuwa na sadaka nimemaliza tubu.
Kakati engeri gye yakyogeddemu muyinza okuba nga mwakiwulidde kyoba kati mulina okutereezaamu, ndowooza mukitegedde.
Nikiwaza mwelewa kama mlielewa vibaya.
Kwebaza Katonda, oyinza n'okwebaza Katonda olw'omukka gw'ossa
Unaweza mshukuru Mungu kwa ajili ya pumzi.
n'owa ekiweebwayo.
Unatoa na sadaka ya kumtumia Mungu ni jamii.
Ebyokwebaliza Katonda bingi. Naye bino byonna tobikola lwa kukakiddwa, obikole n'okusinziira kufumiitiriza ku kisa Katonda kyakola, noga nti okusinziira Katonda engeri gy'ampadde okusimatuka olumbe, nze mpadde ekiweebwayo.
Lakini hii yote tunalizungumza tuzungumze kwa kupokea, tunaona sema jinsi Mungu ameniponya amenisaidia, natoa sadaka shukrani.
Ky'ova olaba esaddaaka ze tuwayo tezenkana.
Ndio maana sadaka zenyewe tunapanaka
Sulemaani saddaaka gye yaweeyo ku lusozi Gibeyoni zeewuunyisa Katonda, ate yazikola nga kivudde ku mutima nga tewali amukaze.
sadaka yenye Suleimani yenye alipanaka ilishangaza Mungu na alifanyika kutoka kwa roho yake na sana Mungu kumwambia kulingana kwa hii sadaka niombe ndio napenda.
Katonda n'agamba okusinza ku saddaaka nsaba ky'oyagala. Kitegeeza saddaaka kuleetera feva mu maaso ga Katonda.
Inamaanisha sadaka inakuletea kibali mbele ya Mungu.
Naye ne saddaaka tebagikaka Sulemaani.
Lakini hii sadaka ya kuipokea Suleimani
Yagirowoozaako okusinziira ku mukwano gwe yalina eri Katonda.
aliwazaa hapo kulingana na upendo alikuwa nao.
Katonda si kugamba nti tasiima saddaaka, wabula tasiima emitima egiwayo saddaaka, oluusi gimu giringa ekyakabiri.
Haimaanishi kwamba Mungu hapendi sadaka. Bali afanyake njoo zile roho zenyewe zinatoa sadaka na zipendi.
Mukategedde nga wano saavudde ku mulamwa, mbadde njogera ku nsonga eno kuwayo saddaaka obudde eri Katonda.
Mbelele kitu hapa sijatoka tu. Nilikuwa naongea kwa ajili ya sadaka kupatia Mungu.
Wano Marita awadde obudde ku buweereza Yesu
Sangizi Maria alipatia kabisa Yesu wakati kumhudumia.
nga bamaze kufumba ye ne Mariya.
Alikuwa maliza pilau na Maria.
Mariya n'agamba nze engeri gye njagalamu Yesu, kanzije gano amafuta gonna nga muteekeko n'amusango.
Maria akasema mimi hivi nampenda Yesu. Kwani kamate hii mafuta yote akimiminia kwa Yesu.
Yuda Iskariote nekimuyisa birabo oyo, sente zifiiriza bwereere, twaliziwadde abaavu.
Yuda Iskariote mpita Yesu kutoka huko. Pesa zimejaa. Tungepatia tu maskini.
Bayibuli egamba teyakyogera lwa kusaasira baavu,
Biblia inasema Biblia inasema hakuongea ile neno juu ya kuhurumia maskini.
yali mubbi ng'ayagala zibba.
Bali alikuwa mwizi alipendaji kule.
Abamulaba Yuda Iskariote ng'atambula n'ensonga ali wamu ne Yesu balowooza ono ayagala Yesu amazima.
Wenyewe wakumjue.
Engeri gy'akungaganya mu kanisa, engeri gy'asaba munyo n'okusiiba, engeri gye yeefiiriza obudde bwe n'ajja mu kanisa, kumbe waliwo
Sana muona na Yesu. Kwa Yesu hata rafiki yake kabisa kumbe. Munamna alijitoa katika kumbe iko napiga hesabu.
abala birala, omutima gwe teguli ku Katonda, guli ku birala. Ky'ova olaba Katonda
Anapiga hesabu kwamba roho yake haiko kwa Mungu, kusoma na Mungu.
tabala obudde bw'omuwadde mu kulabika wano kwokka, alaba omutima weeguli.
Mungu hesabu yake wakati anakupatia, bali hesabu yake ndio wakati yenye roho yako kitu unajitoa na roho yako.
Oyinza okukwata sek dry y'ennaku 3 n'olinnya ku Prayer Mountain Seguku n'ogamba ngenze kusisikana Katonda ku Prayer Mountain,
Unaweza kupata kitenge unaenda kumulima. Unasema kukutana na Mungu kumulima.
n'oteeka mu ssente zo n'osasula Seguku, basasula okuyingiramu, n'okwata dry ennaku 3 ne weerumya.
Unatia pesa zako nenda Seguku. Unakamata seki ya siku tatu.
Katonda agenda okulaba engeri gye weefiiriza emmere,
Mungu anaangalia kitu kingi tulitaka kabisa kuchakula.
nabyo nti omuntu ono mu butuufu afaayo, naye bw'agenda okulaba ebikuleese
Mungu anasema mtu ya kweli na jali. Lakini sana tanga jali inakuleta.
n'otandika okwemulugunya.
Unaanza manung'uniko.
Naye Katonda oli serious, lwaki okkiriza nze muweerezaawo bangobe mu nnyumba landiroodi mupagani si mulokole, lwaki nze tompa ennyumba yange Mukama?
Lakini Mungu kwa serious. Njoo nimefika mimi mtumishi wako. Panifukuze nyumba. Kwa nini unipatie nyumba yangu?
Katonda agamba nti obadde oze kumpa obudde oba oze kuyomba nange?
Mungu anasema ulikuwa unipatia sasa ulileta kulikia nitakuja na.
Waliwo abalokole bwe batyo bamanyi kwekalakaasa nga yasiibye.
Jua sifa mingi anapenda leta kanisa na hapo na mtafuta.
Oluusi essaala z'abamu ekimala kimala, Mukama batompadde omwana, nze mu kanisa ngenda givaamu.
Lakini imetosha tosha Mungu kwanza nipatie mtoto. Tena kanisa imetoka na hebu nipatie sasa.
Mukama kuva nga nayingira mu Beteri, oli awalo Katonda bayogera nabo kati kuba nayingira mu Beteri ndaba omukisa gwange sigulaba.
Hebu ni jambo tena. Hata hebu ni jambo tena. Hata nimeona kabisa baraka yangu siko na yote.
Beteri si yakusiba, olina ekikyamu gwe weesiba.
Badala iko ndio nakufunga huko na shida ndio.
Bw'oba wazze mu Beteri ng'onoonya Katonda oba oyonoonya musumba?
Eske ulikia kanisa ukitafuta Mungu?
Wajja mu Beteri ng'onoonya bintu bakusabira ofune ebintu, oba wajja ng'onoonya Katonda?
Ulikia mbele tu kuombea upate vitu ama ulikia tafuta Mungu?
Weewaawo tulina okuyingira mu kanisa nga tuko na lengo moja tu
Inabidi tuingie mkanisa na tuko na lengo moja.
ya kutafuta uso wa Mungu na kusikiliza neno lake, vyengine ni nyongezo.
Amina. Yasa kuingia mkanisa na vile Biblia ndio Ekigendero ky'okuwulira ekigambo kye.
Olina bw'oyingira mu nnyumba ya Mukama nga Sulemaani bw'akyogedde, tomala gayingira kuyangula n'ekigere kyo kuyingira mu nnyumba ya Mukama.
Unapoingia nyumba ya Mungu kama vile usiingie tu kwa urahisi.
Kisinga okuyingira okuwulira ekigambo
Bali ni zaidi kuingia kusikia neno.
okusinga okuwa saddaaka abasirusiru. Lwaki Sulemaani abyogera?
Kuliko kutoa sadaka ya pumbavu. Sulemani
Katonda tekimusanyusa
Mungu haimfurahishake.
okuwa obudde bwo nga bw'obazze wano
Kupana wakati yako sasa ilikuwa inapoteza wakati.
n'omulisa ebyetaago by'emmere ng'ennyongeza,
Kisha unamuonesha ndio kama mahitaji yako chakula kama vile nyongeza.
n'oyombera Katonda.
Unaambia Mungu, siku niliolewa yaka.
Ebbanga lyonna bwe nafumbirwa Mukama, lwaki nze tompa omwana?
Kwa nini anipatie mtoto?
Ndaba banneyiba oluusi bamalaaya bazijjamu embuto, lwaki nze n'oluvaamu nga tolumpa?
Naona majirani. Tunakutana wa mama wanatosha makateni ndio nipatie yake.
N'oyomba. Eyo ssaala yakukolima, Katonda tagisiima.
Ile ni maombi ya kulani Mungu, Mungu afurahia.
Yalwisa Haana kufuna omwana,
Ndio ilimucheleweshana kupata mtoto.
yasiiba ebbanga Haana n'agamba Mukama,
Yaani kungaja Mungu.
Penina engeri gy'amanyiiramu,
Ate Penina ngiza na mizoyaka.
agamba nze ndi muguma saazaala.
Anaambia mimi niko mubaya sana.
Mukama, lwaki tompa omwana nange mulage nti nange ndi mukyala, mulage.
Sasa ipati yake mtoto Mungu na mimi muoneshe kwamba niko mwanamke.
Katonda ogenda kukola nti nze nfuliramu ekitiibwa, bwenkuwa omwana ogenda kweraga, oyagala kweraga nawe omula obizeeyo obeere ng'ayomba revenge.
Mungu anapatia mtu heshima. Unahitaji kujionyesha. Hii maana yake ufanye revenge.
Katonda n'agamba kate sooka otereere.
Akasema sasa tulie.
N'afuna omwami we nate Erukaana n'ajja n'amugamba, Haana lwaki weenyamidde tolunakuwadde?
Akipata tena mume wake. Akimwambia, unajua nini unanungunika?
Tokimanyi kusingira abaana b'obulenzi 10?
Asema nakupenda kuliko wanaume 10, kuliko watoto wa kiume 10.
Love gye nkwagala esinga gye njagala Penina. Erukaana n'akendeeza okusaba kwani?
Sasa akipunguza kuomba.
Kwa Kaana. Kaana n'agamba kasita omwami wange anjagala ne bw'ogamba sirina mwana.
Akasema basi mume wangu ananipenda kushinda sina mtoto.
Katonda n'agamba wano tonatereera Kaana,
Mungu akasema hapa watengemana ana.
kanyongere omuliro ewa Penina. Oluusi Penina Katonda ayinza omukuleetera mu bulamu bwo.
Kwanza niongeze moto kwa Penina. Sasa Mungu anaweza kuletea Penina maisha yako.
Otegedde Penina bwe ntegeeza?
Unaelewa Penina mwenyewe nasema mtu yeyote
Omuntu yenna akusanyukirako ng'oli mu nnaku
mwenyewe anakufurahia na uko mtu kwa huzuni analeta picha ya Penina.
aleeta kifaananyi kya Penina. Omuntu yenna takwagaliza oyinza okubeera Penina.
Yule mtu mwenyewe akutakiaje unaweza kuwa Penina.
Gw'olina okumwagala Katonda kyakusaba, ate olina omusabira bulungi.
Hapo inabidi kupende. Mungu ndio anakuomba tu.
Oyo bw'omusabira bubi omuwa obeere ng'ayongeza amafuta mu byakukolera paka Katonda ng'akugonzeza oveemu akajanja ko.
Inabidi kuombea mzuri. Ukimwombea mbaya unakuachia. Uko sasa tuko unaongeza mafuta mwenyewe unamtendea. Mpaka siku Mungu atakushusha chini kabisa.
Mukama twebazibu.
Asifiwe Bwana.
Penina n'agenda mu maaso, Katonda n'amuteekamu amaanyi g'okweyongera mu maaso amunyige mu bigambo.
Penina. Akena mbele. Penina tu akeshamkia maneno za kumrumisha roho.
Laba ekyabeerawo. Kaana n'agamba ebigambo by'omwami kati ndaba bifuuse binafu, ebya Penina binkuba nnyo bizitowa.
Yekilikuwa
N'addayo eri Mukama
sasa Penina akasema hii maneno kabisa na niko naona inakuwa mdogo kwa Mungu akifunga.
n'asiiba n'agamba Mukama, simanyi ennaku ze yakwata naye yatuuka ku point nga ebigambo tebikyavaayo emimwa gye.
Akiambia Mungu, sijui kungapi kungapi me Biblia inaonyesha ilikuwa ndani na maneno mkinywa haikuwa natoka.
Kabona Eri n'amugamba naye ng'olabika oli mutamiivu, olikoma ddi okusaba?
Pale pale na kumwambia kwa sababu leo.
Alina ekiwundu ky'okunoonya omwana ate bamwongeddemu n'ekiwundu kya kumuyita omutamiivu. Biruma.
Iko kwanza na kilio cha kutopata mtoto na mwongezea leo.
Ate yali kabona, kiringa musumba Kalebu okukusanga ng'osaba n'agamba gwe otegeera gw'oli musiru.
Na tena ni kwako hani. Kosa hizi mchungaji leo. Anakuja huko naomba. Tena nakwambia wewe. Eti huko unaelewa kweli?
Ekyo kikuluma ate nga n'ekyetaago kyona nakyo kikuluma.
Unakutana na nakwambia ninakuluma sana hitaji zako wewe ninakuja.
Mu kaseera ako
Kwa hiyo hiyo saa
yali yagonda
alikuwa tulia.
n'agamba saatamidde musajja wa Katonda, teyayomba, yagonda bugondi, saatamidde wabula ndagenda kuyanga eri Katonda,
Chanyenyekea kesema. Sikulewa. Akuleta fujo. Alikuja akasema sikulewa. Bali nakuja kuomba Mungu.
era bw'alimpa okaana nze ngenda kawaayo kamuweereze munaziiri.
Na kenipatie mtoto nikamtoa kama vile na mzimu.
Katonda kati eyo nsonga erimu egumba etegerekeka erimu amakulu.
Mungu akasema amwe vile kabisa mwele maneno anasema kama.
Ensonga gye yasooka kuwaayo
Na kwa hiyo sasa kenye alianza pana.
yali yagamba nti Mukama mpa omwana nange ndage ku Penina nti nange ndi muzadde.
Alianza pana hitaji. Mungu nipatie mtoto na mimi nionyeshe tena kwamba niko mzazi.
Eyo nsonga yakwereka Katonda tagisaamu ekitiibwa, wabula ensonga Katonda gy'asaamu ekitiibwa
Ile Mungu alipatia heshima juu ya Mungu. Bali yenyewe Mungu anatia ndani ya heshima.
kyekireetera Katonda okuddamu ensaala yo.
Kinaletea Mungu kurudi kama
Oli wano mu kanisa basinga tusuubira kugenda ebweru, si bwe kiri?
Tuko hapa kanisa mingi tunatarajia kwenda.
Bw'oba oze kusaba tomulisa ekyetaago kya visa,
Kama unajua usionyeshe hitaji ya vita.
gamba ensonga lwaki oyagala visa.
Sasa uoneshe jua nini kinahitajika upate vita.
Mukama neetaaga visa gende kuweereza mu nsi z'ebweru.
Mungu unahitaji
Mukama neetaaga visa bwe ndituuka eri mbeere nekyenkola mu mulimu gwo.
Mungu nahitaji visa nitakapofika nikuwe na kinafanya ndani ya kazi yako.
Mpulira ennaku waliwo bye nalyagaddeko naye ate ndaba neetaaga kasente k'enzungu. Bw'olimpa visa njagala koleke ezo nsonga Katonda gamba aha awo nfunamu.
Pale sasa Mungu anasema kabisa, hapa heshima yangu itaonekana mwaidi.
Kubanga wano ekitiibwa kyange kijja kulabisibwa. Ekyo kyanguye ekyetaago eyo ssaala Katonda gisaba ekitiibwa.
Ile kabisa ile maombi Mungu anaipatia heshima.
Okusibula Mukama nange mpa emmotoka.
Kuzidieshe Mungu nami nipatie gari.
Abantu b'enfuufu nange mbalageko nange nti nawona enfuufu.
Wenyewe nilisikiaka nguvu na mimi nionyeshe kwamba niko na gari.
Eyo ssaala terimu amagulu ya buzibu.
Ile maombi haina ndani heshima.
Togisaba mukategedde ako.
Usiombake. Lelole kitu.
Kana yakyusa ensonga teyakyusa essaala.
Ana alibadilishaka hitaji ya kubadilisha maombi. Alibadilishaka sababu baada ya kubadilishaka.
Sababu hakubadilisha hitaji.
Amina.
Alikuwa na hitaji ya mtoto, hakubadilisha hitaji. Hitaji ilikuwa ile ile tu ya mtoto, lakini sababu ya kuomba mtoto ilikuwa ajitukuze mwenyewe, tena sengenye Penina.
Ekitabo kyake naye ensonga y'okusaba omwana.
Kisha Mungu akaona hii sababu hakuna heshima ya Mungu, Mungu akemwacha, anamwongea tena sasa mchangamoto wengine juu abadilishe sababu. Ndio maana mkuonekana mbele za Mungu mara mingi Mungu anakupatiaka neema mpya ya kubadilisha sababu yenye italetea Mungu utukufu ili atimize hitaji yenye uko namuwekea mbele.
Obulabi mu maaso ga Katonda ebiseera ebisinga Katonda tuweesa ekipya ekyokukyusa ensonga. Ensonga enaleetera Katonda ekitiibwa asobole okutuukiriza ebyetaago. Amina.
Kama feva zibu ekyetaago kyo
Hitaji yako
Katonda si kyawanyo omuwendo.
haiko tu yenye Mungu anapatia gharama,
Katonda kyawa omuwendo y'ensonga lwaki ekyetaago kimulisa mu maaso ga Katonda.
yenye Mungu anapatia thamani ni jua nini Mungu nalomba ile kitu kwa Mungu unaipatia
Era bwe yajjako ensonga ya Penina,
sasa kwa sababu ile hitaji ya Penina ama sababu ya Penina,
sababu ekyetaago kyali ky'omwana, naye ensonga Penina.
hitaji ilikuwa mtoto, lakini sababu ilikuwa Penina.
Katonda n'agamba amagezi gaze nga Bugingo bw'atera okwogera, bw'oba amagezi gaze kubira Katonda engalo z'amaanyi.
Mungu akisema aseme amina amina, aseme kama akili na kuya pigani.
Kakati awo amagezi ne gajja n'agamba
Sasa akili ingekuya angesema
leero kati mbadde nkola ekyobusiru okusaba omwana olw'ensonga ya Penina.
ase kwa hiyo nilikuwa kuna kitu cha ujinga kabisa kulomba Mungu mtoto yule ya kike Penina kwamba na mimi niko mtoto.
Kati muka n'ajjako ensonga ya Penina n'ateekako ensonga y'okuwaayo omwana nga Munaziri.
Sasa angeleta sababu kwamba Mungu angempatia mtoto na mtoto kwake kama naziri.
Kakati ebyetaago byonna by'olina ku visa sababu gani yenye uko nayo?
Sasa kupita isonga joli na chiki chiki bamu mweyo.
Bw'oba owaddeyo sababu eyo ensonga, tojja kwetaaga kuwaayo enguzi.
Ungepana sababu wala nsonge.
No,
Amina, hautahitajika kupana.
bw'owaayo enguzi,
Ungepana wanaita nini?
enguzi rushwa,
Ungepana rushwa.
eyo nsonga endala gy'oyagaliramu visa, Katonda tagifunamu ekitiibwa.
Ile hitaji ya kile unahitaji nani visa Mungu.
Bino tebisanyusa Abakongomaani.
Mungu anaangalia visa ile kabisa haifurahisha Kongole lakini
Baagala nti ebyamangu tusooke tuweeyo.
wanapenda ya urahisi tupate kwanza kitu cha kutii.
Katonda takkiriza mu betinga eyo.
Mungu aingie ya visa.
Katonda alaba lwaki owaddeyo saddaaka.
Mungu yeye anaangalia ndio ilifanya ile sadaka.
Bw'oba tolina ensonga akuleetera Mukama ekitiibwa, todangamu kuwaayo saddaaka.
Kama una sababu ya kuletea Mungu heshima, ile sadaka Mungu akubaliani.
Mugambe Musumba Kalebu, Didier yatubulidde ekigambo n'atugaana kuwaayo saddaaka,
Mwambie mchungaji Caleb. Biblia tuzungumzia neno tukataka kupana sadaka.
naye mumugambe ensonga lwaki.
Lakini mwambie sababu sibadilishe neno.
Takyusa ekigambo. Yatugambye ensonga bw'oba si yakugulumiza Katonda tetuwaayo,
Alikwambia sababu. Kama haiko kumtukuza Mungu tusitoe.
bw'oba tukakiddwa tetuwaayo.
Kama tunafanya ya kuforce tusitoe.
Naye nga bw'oba Katonda twagala agulumizibwe, tulina okuzimba ekkanisa.
Lakini kama Mungu tunapenda tukusiwe, ni chetu tujenge kanisa.
Kano baakaleeta tubeere nga tusobola kusasula wano.
Ila ile tuko nalipa hapa.
Nze nateekamu ezange era mba n'okuteekamu.
Alitiaga. Na ni cheti tutii.
Bino bye njogera si kwewaana, mbikola si lwa kusanyusa musumba, nkikola kubanga sababu ensonga njagala Katonda ndabe agulumizibwe, oba nkoledde bye njagala batabikoze, ekikulu nti ye aweereddwa ekitiibwa mu bugagga bwe nina mu byampadde.
Yenyewe naongea kujitaka. Haiko ya kufurahisha mchungaji. Anaifanya kwa sababu anapenda Mungu amuone. Amina, tukusiwe. Amina. Kama atafanya Mungu kila atafanya na hitaji ya kwanza tunarudishiwa heshima.
Bw'ogamba nti kampeere Katonda nga akole bino, bw'oba tabikoze onalekerawo okuwaayo.
Sasa ukienda tu unasema kwani ndio Mungu afanye hivi, kama afanye utatia pale kutoa
Eyo nsonga bw'oleeta kampeeyo Katonda akole kino,
ile sababu. Ukileta sababu kwani kile Mungu afanye hivi.
Katonda agenda kugezesa alabe oba omwagala oba mwagala biri.
Mungu sasa atakujaribu aone kama unampenda ama umpende.
Wali unapenda vitu vyako.
Aha.
Mbabuulidde amazima.
Magambi ya mazima ye kama natoa 1/10 ama sadaka shukrani ama kusimamia kanisa ama ya upendo, kama
Nze bw'oba mpaayo 1/10 eba ekiweebwa ky'okwebaza oba okuzimba ekkanisa oba ekyomutima ogwagala, bw'oba mbikola Ensonga gye nina
Mimi sasa yenye niko nayo sababu sivifanyake kumfurahisha mchungaji.
sibikola kusanyusa musumba oba muntu yenna, mbikola nga njagala Katonda ndabe asiime.
Na vifanya tu Mungu anione furahi.
Bw'oba nze ampadde bye musaba mwebaza, bw'oba tabimpadde sirina okuwaayo okumuweesa ekitiibwa.
Kama tanipa yenye namuomba na mshukuru. Kama mimi alinipe. Aha, kwa hiyo sasa hakuna mtendo wa mimi kumkosea heshima.
Eyo nsonga bw'obeera nayo tebaliddamu kuyimirira wano bakugambe tulina okuwaayo ekiweewo bwekiti, kubanga ojja kuba wategeera wo sababu gani napasha kutoa.
Kwa hiyo hiyo ungekuwa ni sababu. Hawataweza kwa inabidi tutoe sadaka hii. Kubanga kitakia itahitajika kwa mtendeo kunaongea
Nze mu butuufu nze kinuma okutujjukiza ekintu kyekimu
yeye hapo ina muluma. Maana kukumbusha kitu ambacho ni kimwani la leo kutoa.
okuwaayo. Kakati nze nkugambye ekintu kimu, tolinda bakujjukize.
Kwa hiyo mimi nakwambia kitu moja. Usingoje kukumbusha tu ndio kutoa.
Nze nkugambye sababu ensonga y'okuwaayo Katonda gy'awa omuwendo okusinga saddaaka.
Amina. Bali sababu ya kutoa. Mungu anaangalia sababu anipatia gharama kuliko sadaka.
Bw'owaayo weemulugunya kubanga babenga bakukaka, omukisa togenda gufuna.
Ungetoa na manunguniko. Juu wako sababu na kuforce. Sadaka utaipana au utaipata.
Kati nze nkwagaliza omukisa,
Sasa mimi nakutakia baraka.
kyokola kikole ng'oyagala ensonga emu
Yenye utafanya kifanye na unahitaji sababu moja.
olw'omulimu gwa Katonda, baleme kutufulumya we tukuŋŋaanira.
Kama ni nyumba ya Mungu. Baada ya tupunguza kwa tunaongea.
Nange kateekayo engundi contributinga ku majengo oba okusasula.
Tunasema na Bwana mimi ndiye contribution. Amina.
Twe abaweereza beetaaga ku mazzi ag'okunywa, kambeere n'ekiweebwa kyenteekayo.
Kama mtu ni kati mimi kwani mbona sadaka inatia Mungu.
Kino nokikola Katonda agulumizibwe.
Hiki ni vitu na vitu kifanya tu kwa tukuza.
Bw'otakikola mu kugulumiza Katonda, nkwegayiridde tokikola, omenyekera bwereere.
Usipofanya kutukuza Mungu. Na kusii huko nafanya kazi bure.
Olabye lwaki Katonda ayagala obudde?
Unajua ni Mungu anapenda wakati.
Mu budde bw'omuwadde leero owulidde nti Katonda asiima nnyo ensonga gy'omulisa mu maaso g'okusinga esaddaaka gy'oleeta.
Wakati umempatia leo. Umesikia mwana Mungu anapenda sana ya kutoa. Amina, sababu unaleta kusaidia uhusiano wako na Mungu.
Kikuyamba enkolagana yo ne Katonda okuba nti ya mugaso nnyo okusinga by'oyinza okukolera Katonda.
Inakusaidia sana sababu yako inakuwa ya thamani kuliko vile unaweza kufanyikia Mungu.
Nga mmaliriza kujjukiza kino, Mariya yaleeta gali amafuta ga bbeeyi ng'amaze okufumba ku mmere wamu ne Martha.
Nikimalizia kukumbusha hii kitu, Maria alileta mafuta ya gharama. Sasa maliza kupiga chakula na maji.
Martha ye n'agenda mu kuweereza,
Sasa yake na kudumu.
Mariya ye n'agenda ku bigere bya Yesu n'atandika kumuwa saaviisi okumwagala.
Maria yake aendaka kumiguu ya Yesu kusikiliza.
Naye bino bitandika ddi?
Hiyo sasa ilianza siku gani?
Lwakuba Martha mweri Luka 10:38, Bayibuli etulaga nti Martha nga yayise Yesu,
Ni juu. Muluka 10:38. Biblia inatuonyesha Martha ndio alikaa Yesu.
Mariya n'alaba Yesu ng'azze.
Maria sasa anaitwa na kuya.
Mariya n'agamba ebyokufumba emmere nze mbivuddeko ne bwe nga siridde.
Maria akasema akani ya kupika chakula atoka kwa ndani Yesu.
Engeri gye tulaba Yesu atandise kwesiga kati kangende ntule ku bigere bye mpulire.
Sisi Yesu anaanza hubiri Injili neno kwani yeye ni kale kumiguu yake nisikilize.
Martha n'abeera bize mu kuweereza, mu kufumba.
Martha alikuwa kabisa kabisa mkupiga.
Bwe yalaba Mariya nga tafaayo kumuyamba,
Sasa na Maria amsaidia ajaji.
Martha n'ajja n'aloopa n'agamba Yesu, gwe tekikunakuwaza, tekikunyiiza kulaba nga Mariya atudde wano nga mala obudde buno nga nzisa emirimu nzekka.
Martha ile mtongea. Akiambia Yesu, hauoni kwamba ni mubaya Maria anaikala hapa? Mimi niko natumika peke yangu kabisa.
Yesu n'agamba, ky'ogamba obudde bwampadde Mariya,
Yesu akisema inamaanisha baba wakati amenipatia, inamaanisha sio ya thamani.
ky'ogamba si bwa mugaso. Olowooza nsanyukira emmere gy'oyagala kunfumbira okusinga nze okumpa obudde?
Unadhania na furahia chakula yenyewe, unadhani pikia kuliko pia usikilize na
Kino ekigambo Yesu kyagamba Martha
hii neno tukiachia Martha
kifaanagana na kiri Katonda kyagamba Kabaka Sawuli.
inafanana kama ile yenyewe Mungu aliambia mfalme Sauli.
Sikamanya oba mukategedde.
Sio kama mnaelewa.
N'amugamba, weeraliikirira bwereere.
Alimwambia hapa aseme unamaanisha unasikia mubaya kwa Mungu.
Nze okubanga nzize wuwo emmere si yendeese, tompita wa lubuto omuweereza.
Chakula haiko tena nileta kwako.
Kubanga waliwo abantu abamanyi okuwaniriza abagenya n'abaweereza.
Mungu amije na karibisha wageni kabisa.
Kakati omuweereza n'osanga nga engeri gye bamwaniriza bulungi ayali agadde kuddamu okukyala.
Unakutana kitu unakaribisha mtumishi anasikia pia anasikia tena kazi wengine arudi.
Nate n'osanga balinga bagati kyako omusajja katono ono ayagala kamere engeri gye tufumbamu akamere. Gwe bw'okirowooza ekyo Katonda kimuluma nnyo.
Sasa wewe unawaza iko unaona unapenda chakula kinasikia.
Unaanire kazi yenye ulikuwa nafanya hapo.
Amina.
Olowooza Yesu emmere yamuleese. Yesu n'agamba Martha, ono Mariya gw'onenya nze tebinyiiza wabula binsanyusiza nnyo.
Unawaza chakula ndio ilimleta tu kiapiana. Huyu Maria Mungu na hukumu. Mimi alinichukiza bali inanifurahisha.
Ampadde obudde bwe okuwulira ekigambo kyange.
Ananipea wakati wake kusikiliza neno langu.
Yalonze omugabo,
Alilonda kitu ya thamani.
yalonze kye bayita Sheya omugabane.
Amina. Alichagula kitu cha thamani.
Yalonze omugabo gwatalinyagibwa.
Alichagula kitu cha thamani. Maji yenyewe hata nyang'anyiwa.
Yesu alinga agamba Martha,
Yesu kama anaambia
sinyoomye service gy'ogezaako okumpa,
manake sisahau tatizo nadhani patia.
gwe wampadde, we wampise.
Wewe ulinipatia na wewe ulinipa.
Naye Mariya assaamu ekitiibwa ekigambo ekiva mu nze okusinga okumpa service.
Lakini Maria amepatia heshima. Neno inatoka ndani mwangu kusikia. Kusikia kunipa kuniservice.
Mukategedde akaboluganda.
Nilete kitu kweli.
Yesu n'alyoka n'agamba bwe bamuteekako n'engundi eyo
Yesu akasema kwa vile walimtia hapo.
kino ono mukazi kino kyakoze bali kibulira mu mawa ensi yonna. Kati Mariya tukyamwogerako kati wa byafaayo.
Chenye alifanyanga kwa hiyo tukingaliki na mzungumzia hapo mpaka leo.
Kino Mariya kye yakola
Maria yenyewe alifanyaka.
kyewuunyisa kuba nti mu Yokaana 12 yafumba emmere wamu ne Martha.
Inashangaza juu mu Yohana 12 alipiga chakula wote wawili.
Mu kaseera k'okuweereza n'aleka Martha n'agenda eri Yesu.
Mnamna ya kuhudumia akiacha Martha tena kwa Yesu.
Okwagala kulira ekigambo, olw'okuba yali ayagala ekigambo, kyamuleetera okwagala Yesu nnyo.
Kupenda kusikiliza neno. Alikuwa anapenda sikia kusikia kupenda Yesu sana.
Okulya ekigambo kikuleetera okwagala nnyo Yesu,
Kusikia neno na kuletea kupenda Yesu.
ne kikuleetera n'okumuweereza n'omwoyo gw'essanyu.
Na tena kuletea kuhudumia na roho.
Naye bw'oteegala ekigambo ng'oli mulokole,
Lakini usipopenda neno na uko Mkristo,
kikuleetera okuweereza Yesu nga weemulugunya nga Martha.
inakuletea kuhudumia Yesu kinungunika kama Martha.
Okyatandika okulaba Roma tuwaddeyo sente.
Utaanza umetupatia pesa.
Oyo gamba nti Patrice engeri gy'anyumyemu
Unaweza pastor tena pendeza.
yandibadde nga tumusuulamu kuwa akasente akawera.
Tungelitarajia nani pesa kabisa za kutosha.
Nono naye nga lwakono yetawaddeeyo ezisingako okusinziira.
Lakini vizuri yeye atoe za kusikia.
Kitegeeza gw'olaba olowooza owadde omuwendo nnyo emirimu okusinga nkuwadde kyakulabirako.
Inamaanisha unaona. Unawaza kwamba nakupatia cha kuonea.
Martha agenze n'aloopa Mariya
Martha lengaje mfanyia Maria.
n'agamba Yesu, okiraba otya, tekikunyiiziza, tekikunakuwaza okulaba Mariya ng'ali wano nga nsisa emirimu?
Asa Yesu. Asema unaona je asina ikuzunishe. Kuona Maria ni hapa. Ananiwisha makazi.
Wano Martha agezaako okugamba Yesu,
Martha alikuwa akijaribu kuonesha Yesu.
Mariya byawuliriza kuva gy'oli sibirabamu omugaso, yalize n'anyama ne tukuwa emmere.
Maria kile iko nasikiliza kweli. Mimi mimi nani zamani? Angelikuwa ananisaidia tunampatia chakula.
Yesu n'amugamba nze emmere si gye yandeeta, najja okuweereza so si kuweerezebwa.
Yesu anamwambia, leo chakula nchini nilikia kuhudumia lakini kwa kuhudumiwa.
Bw'oba ompeereza opportunity kibala nga by the way, naye ate nsinga okwagala omuntu ampadde omutima gwe n'awulira kuva gyendi.
Kama utanihudumia. Amina. Lakini mimi napenda zaidi yule anayependa neno langu na kunipatia wakati.
Muyimirire tugenda kusaba.
Basi nisimame tuombe kwanza.
Samwiri ekisooka 15 olunyiriri lwa 22 paka 23.
Samueli wa kwanza 15 mstari wake wa 12 mpaka 23.
Kabaka baamugamba Sawuli, lwaki tewagondedde ekigambo kya Katonda?
Mfalme alimwambia Sauli, kwani hakutii neno la Mungu?
Kabaka Sawuli
Mfalme Sauli
n'agamba Samwiri nabbi,
akiambia Samueli nabii,
nze natuukiriza ekigambo,
aseme mimi nishatimiza maneno
ate nkimanyi Katonda ky'asinga okwagala,
na ninajua kila ambacho Mungu anahitaji.
kimanyi Katonda ayagala nnyo saddaaka,
Ni vizuri Mungu anapenda sadaka.
ne bwe munyiiza kasita muwa saddaaka Katonda akakana.
Hata hivi kukwaza mengi ningempatia sadaka atatulia.
Katonda asanyukira okwenenya,
Lakini Mungu anafurahia kutubu.
ne bwe neegenda n'enkola obwenzi n'enkomawo ne neenenya, Katonda kimusanyusa.
Hata mimi nifanye usharati nirudie nitubu.
Unafanya maovu avec intention, n'okola ebingo bigenderedde kubanga okimanyi Katonda ayagala beenenya.
Unafanya dhambi kwa makusudi, lakini ukitarajia kwamba Mungu anasamea.
Sawuli kye yagamba Samwiri, n'agamba nti Katonda ayagala saddaaka,
Sauli kwa nyanya Samueli aseme Mungu anapenda sadaka.
nakoze ebira natta abalala bonna Abameleki
Nilipata kitu ndio Waamaleki wote na neno la Mungu tu.
ng'ekigambo kya Katonda bwe kiri, naye ne ndokola kabaka w'Abagaadi n'ebisava ebisolo endiga nnungi eziri special n'enzirokola, nga njagala ziwe ng'esaddaaka, ziwe Katonda Mukama Katonda wo.
Lakini mfalme akasema kondoo nzuri za gharama ningezifungua.
Teyamuyita owuwe,
Hakumuita Mungu wake, alimuita Mungu wake.
teyamuyita Katonda.
Hakumuita Mungu wake.
Sawuli teyagamba Katonda wa Samwiri Katonda we, yagamba bino bye naleseewo saddaaka ngenda biwaayo eri Mukama Katonda wo Samwiri.
Sauli akwambia aseme Mungu wa Samuel aseme ni Mungu wake. Alisemaka hivi yenyewe nileta hii sadaka ndalipatia kwa Mungu wako Samuel.
Kitegeeza kukuwa na uhusiano na Mungu, ndio maana kumuita Mungu wake, na tena Mungu alimpatia kiti cha enzi cha mfalme.
Kitegeeza kya ine nkolagana ne Katonda nsonga lwaki amuyita Katonda we. Amin.
Omanyi Katonda kimunakuwaza kubanga yakuwa ekitiibwa n'akukolera ebintu n'ova ku mulamwa N'otaliko kwagala kulowooza nti Katonda asanyukira saddaaka okusinga okumugondera.
Mungu inamhuzunisha sana kuona alikupatia heshima akikupatia kila kitu, lakini unatoka Msimamo yako. Unaanza waza kwamba Mungu anafurahia sadaka kuliko kumtii.
Gwe n'oyagala kuleeta saddaaka z'obusirusiru nga tezirimu kutaamu Katonda.
Wewe unaanza leta sadaka za upumbavu wenye haina nani kumwogopa Mungu.
Eyo Katonda azemu n'akyogera.
Zile sadaka za Mungu tena naongea.
Samwiri n'agamba Sawuli, olowooza Katonda asanyukira saddaaka okusinga kumugondera?
Samuel akiambia Sauli aseme unawaza Mungu anafurahia sadaka kuliko kumtii.
Sawuli kye yali alowooza.
Ile ndio saa yenyewe Sauli alikuwa anawaza.
Katonda n'atereeza ensobi.
Mungu akatengeneza ile kosa.
Martha kye yali alowooza, okuweereza Yesu kya mugaso nnyo okusinga kuwulira Yesu ky'ayogera n'agonda.
Martha ndio alikuwa anawaza kumtumia Mungu ni ya zamani. Kila Yesu anazungumza.
Yesu n'agamba Martha, oledde olwasooka tewafaayo, wampa saaviisi y'emmere, naye tewampa kadde njogere naawe.
Yesu akasema akiambia Martha, ulinipatia chakula kidogo kupatia muda nizungumze na wewe.
Naate ne leero oyagala kunsaaviga gwandeese mu nnyumba,
Na leo wewe umeleta Mungu.
oteekateekedde emmere onfumbidde kirungi, naate ndaba omutima gwo tegwagala kumpulira.
Ushanipikia ni mzuri. Lakini una roho yako haitaki kunisikia.
Ndaba Mariya muto ono yafaayo kuwulira kuva gye ndi, yalonda omugabo kusinga.
Naona Maria mdogo wako anapenda kusikiliza kwa na wasii.
Mbeegayiridde tubeere n'omutima ng'ogwa Mariyamu ono.
Kwa roho kama Mariamu.
Omutima gwa Martha tugusigaze, naye tugatteko n'ogwa Mariyamu.
Ile roho ya Martha tubakie nao, lakini tuingie kwa ya Maria.
By'okola byonna obikole ng'oyagala Yesu akusiime,
Yote yenye uko nafanya vifanye ukihitaji Yesu akufurahie.
naye bw'oyagala kubikola okulaga Yesu nti oli wakabi,
Lakini ukifanya oneshe Yesu kwamba wewe uko juu.
ajja kunyooma saaviisi akulage ekyasinga okumatira.
Atasahau jina yako akuoneshe kwamba wewe hauko kitu.
Katonda ayagala obudde obwo tubumuwe.
Mungu anahitaji wakati.
Bw'oba osaba booluganda, nkwegayiridde sooka olabe ensonga lwaki ozze mu maaso ga Katonda.
Kama uko naomba ndugu mpendwa, na kusihi uone sababu ni gani.
Bw'oba ozze ku Sande oba mu lukuŋŋaana lwonna, beera n'ennyota y'okuwulira ekigambo kya Katonda, olyoke obeere n'ekigendero kyakuteeka mu nkola Katonda ky'ayogedde naawe.
Kama unakia dimanche kwa Bwana sikia sana neno la Mungu. Kisha Bwana kabisa ukuwe na juhudi ya katika matendo.
Ebirala okumutendereza, okumusinza, ebyo Abafalisaayo bali bakikola bulungi.
Kumsifu, kumwabudu. Kabisa ile kitu Baba walikuwa wakifahamu.
Matayo 15 lunyiriri lw'omunaana, Yesu n'agamba, bwe bannanfuusi mmwe, mumpa ekitiibwa kya ku mimwa n'emitima gyammwe gindi wala.
Mathayo 15 mstari wa 8 kusema hivi nafsi. Mnanipatia heshima bila mikono, lakini roho zenu ni mbali na yote mnavyofanya, mnahitaji waone kwamba mko hata yao ngeni kwa kupata hukumu, lakini tuchukue na roho ya roho zetu zikuwe hapa mbele za Mungu, tukimsifu na kumwabudu.
Bye mukola byonna mwagala babalabe nti muli ba mwoyo. Nze siyogera bino kusala omusango. Tuleke kuba n'omutima gwa Kifalisaayo. Emitima gyaffe gibeere wano mu maaso ga Katonda nga tutendereza nga tumusinza. Kikole not for a show, okikole ng'oyagala Katonda akulabe.
Tuifanye. Amina. Uifanye kitaji Mungu akuone.
Mukama bampeere omukisa.
Mungu awabariki.